Yes, karibu kwenye dakika 90 kama kawa kama dawa, tunakutana hapa kila Jumatatu kujadili mpira wa miguu, na leo nakwenda kujadili kile ambacho kimejiri kwenye weekend ambayo imemalizika, na ilikuwa ni weekend mchanganyo, weekend mchanganyiko. Ligi kuu soka Tanzania bara imepigwa, lakini pia nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation pia imefanyika. Michezo yote tunakwenda kujadili mchezo mmoja baada ya mwingine. Mbali na hayo, tutakwenda pia kuangalia sakata ama mustakabali wa uchaguzi wa klabu ya Yanga rasmi. Uchaguzi huo utafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 5. Baada ya sarakasi nyingi, hatimaye wananchi wamepata mwafaka. Yote hayo ni ndani ya dakika 90. Lakini kama ilivyo kawaida kwenye kipengele cha ligi daraja la kwanza FDL, ligi hiyo imesimama mpaka wiki ijayo, na hivyo leo hii tunakwenda kuzungumza na mmoja kati ya viongozi wa timu shiriki za ligi daraja la kwanza, si mwingine ni Seif Kulunge. Yeye ni katibu mkuu wa vinara wa kundi B ligi daraja la kwanza kwa maana ya Geita Gold FC. Mengi atakwenda kutuambia kuhusiana na ligi daraja la kwanza, lakini pia kuhusiana na Geita Gold FC. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Abdullah Mkeyenge, Thobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Sio kwa nini majina yenu sijakariri, yani nikitaka kuwatambulisha lazima nisome.
Yaani jinsi wewe unavyotushangaa sisi, wewe tunakushangaa wewe.
Kwa hiyo unataka kusema hapa kunakuwa na mshangao. Mshangao unatoka wapi sasa?
Yaani mimi ndo namshangaa akita Abduli Mkeyenge lazima atazame. Wakati katika maisha yetu ya kawaida kila siku tunazungumza, tunacheka, tunafanya vitu kibao.
Bwana, jana tulipata wazo la kufanyia dakika 90 Morogoro, sababu timu nzima ya dakika 90 ilikuwa Morogoro pale Jamhuri kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya Mbao. Kwa hiyo likapitika wazo pale, Shura ilikutana, basi tufanyie tu huku huku, basi mambo yakawa mengi na nini, lakini mwisho wa siku tukasema no, turudi Dar es Salaam tukafanyie kipindi Dar es Salaam. Bana, wazo lilikuwa lako Mkeyenge.
Yaani nilitoa wazo na nikasema kama imeshindikana Morogoro, kwa sababu timu ya taifa imefuzu kushiriki mataifa Afrika nchini Kameruni. Sijui ndugu zangu hapa Chazi nchini Misri. Sijui ndugu zangu hapa Chazi pamoja na Tobi pamoja na mwenyewe kama mko na pasipoti. Mimi mkoba wangu uko tayari, nasubiri tu kufunga mabegi na mimi nielekee huko.
Kwa dakika 90 ya mwezi wa 6 7 itafanyika Misri.
Lazima moja tuifanyie kule.
Okay. Wazo lako la kufanyia Morogoro ilikuwa zuri. Sema Chaza alikataa kwa sababu ulitoa wewe.
Na mara zote Chazi hatujawahi kukubaliana. Ni sehemu chache sana ambazo Chazi tunakubaliana.
Haya bwana, moja
Visa Misri kashapata kwanza. Visa Misri kashapata.
Visa Misri tayari.
Tuendelee kaka, tuendelee.
Haya bwana, hebu tuanze kwa kuangalia mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbao FC, mechi ambayo ilicheza kunako uwanja Jamhuri mkoani Morogoro, Simba kitakata kwa ushindi wa magoli 3-0. Hebu tukaangalie goli la kwanza la Simba lake John Raphael Bocco Adebayo.
Mpaka leo 2019 bado yupo timu ya taifa na anafunga vile vile. Erasto Nyoni anatolewa nje. Pastori Atanasi anakwenda kurusha Simba. Zimbwe Junior Ndosha Mohamed Ibrahim. Kuna vitu anavyofanya Haruna Niyonzima vinabaki kuwa vya kwake peke yake. Kagere kajitangulizia sasa pale, kakabwa mtu badala ya kukaba mpira. Kagere anasema hii sasa mara ya pili. Anatulizwa Eric Murilo. Amimu anamwambia kuna haja ya kutoa kadi hapo, anamwambia usinifundishe kazi. Anamwambia tulieni, punguza munkari. Bado lina kasi na ndicho hasa ambacho mashabiki wanataka kuanzia leo uwanjani mpaka wale kwenye vibanda vyetu vile. Sijui kuna na vitaumiza wakati kiingilio 500 tu. Na kuumizaje? Zimbwe Junior anajaza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, anaweka kwenye gamba John Bocco. Anauweka kambani John Raphael Bocco. Papa Johnny. Kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa. Watu wanaendelea kutafuna viporo. Kirozi wa Magomeni naye yupo. Metacha Mnata tayari nyavu.
Zake zimetikisika. Kama ni goli moja la Mwanza tayari limesharejeshwa. Baada ya hapo huenda ikawa labda ni kipigo. Kipigo faulu ile na Zimbwe Junior. John Bocco akaweka kichwa kile, mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Metacha anafika chini, anapishana na mpira pale, ukimwambia kuna maji ya aina tatu, kwamba kuna maji.
Kama alimsukuma hivi Amos Charles Abel.
Sio kama amemsukuma.
Ne.
Yeah. Kwa mtazamo wangu ni foul ambao alitakiwa kupata kwa sababu Bocco alitumia, yani kama pengine bila kusukuma labda alimzuia beki kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo kwa jicho la haraka haraka au kwa utaratibu wa kawaida ilikuwa ni foul ambao alitakiwa apate, lakini mwamuzi sijajua ni kwa nini aliiacha na kuwanufaisha Simba ambao walitumia vizuri foul hiyo kufunga bao. Lakini nilichokiona katika huu mchezo si tukio hili tu la John Bocco kumsukuma mchezaji wa Mbao, lakini ni mechi ambayo mwamuzi aliacha matukio mengi ambayo pengine alistahili kutoa adhabu kwa upande ambao ulifanya makosa. Tuliona miongoni katika kipindi cha kwanza mchezaji wa Mbao Ali Musa alimpiga ngumi Mzamiru Yassin mbele ya macho ya mwamuzi, na kwa mshangao wa wengi mwamuzi akatoa kadi ya njano badala ya kadi nyekundu, kwa sababu kama unatoa kadi ya njano maana yake tukio umeliona. Na kwa kawaida tukio la ngumi tunasema ni misconduct ambayo kikawaida ni adhabu ya kadi nyekundu.
Ndio.
Lakini pamoja na hiyo tulishuhudia mwamuzi akinyima Simba penalty ambayo ilitokana na mchezaji wa Mbao kunawa mpira katika eneo la hatari. Kwa hiyo ni matukio ambayo kwa kiasi kikubwa inawezekana matokeo yaliyaficha ubovu wa makosa ya mwamuzi, lakini kiuhalisia mwamuzi alifanya makosa mengi ambayo kwa namna moja au nyingine hayakutakiwa kufanya kwa sababu ilikuwa ni ya wazi na mwamuzi anatakiwa kuwajibika. Unajua nilichokigundua ni kwamba waamuzi wengi wamekuwa na tabia ya kutaka kuweka usawa, yani kwamba kwa kuwa upande mmoja ufanya kosa ukaacha, basi unataka tena upande mwingine ufanye kosa kama ubalance, kitu ambacho katika mchezo wa mpira sio kizuri, kwa sababu anatakiwa kupata haki ne apate haki katika muda husika.
Apewe.
Sababu kadri unavyoacha matukio kama yale unaweza kutengeneza hali ya kupaniana na visasi kwa wachezaji, likaja kutokea tukio baya ambalo linaweza mwisho wa siku likaharibu taswira ya mchezo wenyewe pamoja na mpira wa miguu kiujumla.
Umenikumbusha pia kuna tukio jingine katikati ya uwanja, ilikuwa ni mchezaji ambao alicheza madhambi, alafu Kagere akanyanyuka akamrudishia ile faulu. Mwamuzi akaja akatoa kadi kwa mchezaji ambao sawa alifanya madhambi, lakini huyu ambaye amekuja kufanya kwa makusudi, mbona hakutoa adhabu yote? Tulikuwa tunazungumzia goli hili hapa tukiangalia kama ni kweli John Raphael alimsukuma Amos Charles na kuweza kupiga kichwa hicho kiulaini namna hiyo. Tobi
Kwangu siko mbali na Chazi, naungana na Chazi kwa asilimia zote ambazo kama alivyosema Chazi. Ni kweli kabisa Bocco alimsukuma beki ambaye alikuwa mbele Amos Charles na kuweza kumalizia ule mpira. Lakini kwanza kabisa golikipa wa timu ya taifa Metacha, nadhani ule mpira wakati Metacha Mnata, wakati ule mpira unakuja na kwa jinsi Bocco alivyopiga kichwa, magolikipa wazuri mara nyingi sana wanaweza sana kucheza mipira hapa wenyewe watu wa mpira wanaita kwenye makwapa.
Metacha.
Lakini unaona ule mpira wakati Bocco ameupiga hakupiga kichwa cha haja vile, lakini ulikuja kumpita katika mazingira haya. Kama angekuwa goalkeeper ambaye yuko sharp, angekuwa na uwezo wa kucheza ule mpira, ingawa muda huo beki wake alikuwa ameshachezwa faulu. Lakini pia kama alivyosema Chazi, tusiache kuambia waamuzi. Mwamuzi huyu ni daktari, ana taaluma kubwa kabisa. Lakini pia taaluma hiyo na uzoefu wake wa mpira tutaka aje aoneshe kwenye michezo kama hii ambayo inatoa uamuzi. Kwa matukio kama yale au matukio ambayo yalitokea katika mchezo ule, licha ya hiyo penalty wasema Chazi, mtu ambaye ameshikishwa ndani ya 18, kuna moja pia Kagera alimpindua beki ndani ya 18, beki akamchezea rafu, lakini mwamuzi akaamuru kama sio penalty. Kumekuwa na makosa mengi. Kwa hiyo waamuzi ambao wanachezesha ligi kubwa hapa kwetu, tusiache kuwalaumu wale wanachezesha ligi daraja ya kwanza tu ambao makocha, viongozi wa ligi daraja ya kwanza wanalaumu, hata hawa ambao wanacheza kwa nia ligi ambayo inaonekana wanafanya makosa kama haya, sio kitu kizuri. Kuna watu wanafanyia assessment, wanabidi wakachezesha michezo mikubwa huko mbele baadaye, vitu kama hivi huwa vinampunguzia credit. So far Simba walikuwa vizuri na haswa naweza kusema first half kwenye mchezo huu walikuwa vizuri na waweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo kama ungeongeza umakini zaidi au uwanja ungekuwa mzuri zaidi, Simba angeweza kupata ushindi wa goli tatu zaidi ya hizo ambazo au zaidi ya hizo ambazo walifunga.
Mkenge, Simba wanakula kiporo kiulaini kabisa.
Sio kiulaini, wanapambana kwa sababu unaona wameshinda mechi 10 mfululizo.
Yep.
Sio kiulaini, wanasema ni kupambana kwa machozi, jasho na damu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mechi nyingine unapitia vipindi vigumu kama mechi yao na Lipuli, kwamba Simba walianza kupata bao, Lipuli akachomoa Samola pale, unaona ndo akapata bao la pili na la tatu. Kwa hiyo unaona sio kiulaini, wanapambana. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanajua wapo katika hali ipi, vinara wamewacha pointi ngapi na wana michezo mingapi ambao wanayo. Kwa hiyo kila kiingia uwanjani unajaribu kushinda ili kupunguza gepu kuikaribia timu ambayo inaongoza ligi ambayo ni Yanga.
Mbao walikwama wapi Charles Abel? Wakati unanijibu hilo, huku tunaangalia zile penati ambazo Simba walizipata, penati mbili ambao ya kwanza akapiga Boko, ya pili akapiga Kagere na zote zikazaa matunda. Hebu tuangalie tujiridhishe, je, zilikuwa ni penati halali?
Yasin Saidi.
Yapo penati ya kwanza inapigwa kutoka pembeni, beki anazuia alafu anaanguka na unawa.
Mimi kwangu naweza kusema ni penalty kabisa kwa sababu wakati Mzamiru anapiga ile cross, beki baada ya kucheza ule mpira kwa mguu, akucheza naweza kusema kwa asilimia zote, baadaye mpira ukaja kugonga kwenye mkono. Lakini mwamuzi huyu Elikionoka, wakati mpira huo umeona beki hapo anaushika yule beki hapo, alikuwa kama kadileni kana kwamba kulikuwa hamna tukio lolote. Line 1 ndo alienda kuamuru kwamba hiyo ilikuwa penalty. Kwa kama kwamba line asingekuwa makini katika tukio hilo, mwamuzi pia asingeamuru kama ilikuwa penalty. Na kama uliona baada ya kuamuru kwa penalty, ulimwona Shabalala alitoka kule kwa upande wake wa kushoto, alikuja paka kwa mwamuzi. Baada ya kufika pale kuna mwamuzi ya maamuru kwamba ni penalty, akapunguza spidi. Kwa hiyo naweza kusema pia kulikuwa na mwendelezo wa makosa ya mwamuzi. Lakini pia katika mchezo huu naweza kusema John Bocco ametufundisha umuhimu wa kuweka records kwa sababu amefunga magoli mawili katika mchezo huu, amekuwa binadamu kwa records ambazo tunazo katika TPL kufikisha magoli 101, magoli 110 tangu ameanza kucheza 2008 2009.
Lakini Charles, ukiangalia pale Peter Mwangosi alipeleka mguu kucheza akaanguka.
Yes.
Wakati anaanguka ndo anakutana na mpira unakuja kugonga mkononi. Tunaweza vipi kuamuru moja kwa moja kwamba ni penalti? Intentionally ukiangalia dhamira ya Peter Mwangosi haikuwa kuzuia ule mpira kwa mkono. Lengo la kwanza lilikuwa ni mguu, anaanguka anakuja kugusa na mkono.
Kwanza mpira kumgonga mchezaji kwenye mkono wanasema sio kosa, lakini kosa linakuja iwapo tukio hilo mchezaji alilifanya akiwa katika, yani kubadilisha uelekeo wa mpira, yani kama alikuwa na nia ya kuokoa au kubadilisha uelekeo wa mpira. Na ukiangalia aina ya tukio ambalo limetokea ni mchezaji mpira umefuata mkono, lakini uelekeo wa mpira ulibadilika baada ya hilo tukio. Unajua mpaka sasa hivi kama ingekuwa ni kwa amri yangu mimi Ahmed, au labda ningepata nafasi ya kuwashauri IFAB ambao wana jukumu la kutunga kanuni, yani ya kufanyia mabadiliko zile sheria 17 za mpira wa miguu, mimi nadhani kipengele cha kusema mpira kufuata mkono au mkono kufuata mpira kiondolewe, kwa sababu mwisho wa siku unajua mpira kufuata mkono wanasema ni busara za mwamuzi kwa maoni yake. Kwa mwamuzi akiona kwamba alistahili kuwa penalty anaweza akaweka, yani hakuna kosa kwa mwamuzi kuweka au kutoweka. Kwa hiyo kimsingi kuondoa hizi changamoto zote au hizi tunasema dilemmas ambazo zinatokea katika mpira kama hivyo, tunaona mchezaji alikuwa anaokoa mpira lakini kwa bahati mbaya umemgonga mkononi, na kwa maoni ya mwamuzi, kwa mtazamo wake amehisi kwamba mchezaji amebadilisha uelekeo wa mpira akaamua kuweka. Kwa hiyo kuondoa hizi controversy ambazo zinatokea na hizi dilema, mimi nadhani iko haja kwa IFAB na mamlaka ambazo zinatumika katika kufanyia mabadiliko baadhi ya vipengele vya kanuni 17, sheria 17 za mpira, waondoe tu kama wanaamua kuweka kwamba sasa hivi mtu mchezaji anaposhika
Lakini wamerekebisha cha
Yes, kwenye mabadiliko mapya ambayo yamefanyika ambayo yataanza kutumika nadhani ni mwezi wa sita.
msimu ujao.
mwezi wa 6.
Yes, mpira ukigusa mkono, haijalishi mpira umeugusa mkono au hujagusa. Yani haijalishi si ball to hand au hand to ball.
Hiyo ni tuta kaka. Hand to ball.
Ukigusa tu mkono kwa mazingira yote yale ni penati ama ni faulo.
Ya nadhani hiyo kidogo itasaidia kuondoa sasa huu utata utata, kwa sababu unajua mwisho wa siku referee naye ni binadamu na sisi ni binadamu, kila mtu ana utashi wake wa kulitafsiri tukio.
Ndio.
Lakini nadhani katika hata vipengele bado tubakie na kile kipengele kwamba mpira unapoenda kugonga sehemu ya hatari, kama mtu anaikinga sehemu husika isiyo ni foul, kwa sababu wanakuambia kuna maeneo ambayo kama mpira unapigwa unaelekea katika hilo eneo, kwamba labda kwenye moyo au kwenye usawa mwingine, Inakuwa yani kwenye eneo vile viungo vya hatarishi inakuwa sio foul.
Ndio, nakuelewa.
Kwa hiyo nadhani ni umo umo tu.
Aha.
Ahmed, unajua kuna kitu kinanichekesha hii picha hapo. Mashabiki wa Simba wanakula ubwabwa kwenye kisufuria.
Ndio.
Sasa najiuliza hivi, yani ule ubwabwa wanautoa wapi? Yani maandalizi yake yanakuaje? Sasa najiuliza hivi siku labda wanaenda nacho uwanjani kile kisufuria.
Nafikiri
Na matokeo labda yanakuwa sio vile ambavyo wao wamekuwa wanatarajia, inakuwaje?
So natia tena uvungu tuko.
wanakificha. Wanakificha.
Unakitia tuko.
Nafikiri swala la msingi hapa kujiuliza tu, wale wametoka Dar es Salaam wamekwenda Morogoro, walikipika ama wamenunua.
Morogoro.
Nafikiri swala la Jumatatu tutakutana nao tu, Jumatano.
Ahmed. Ahmed. Jumatano tutakutana nao, lakini pale nje sanoza ubwabwa bwana Ahmed, mbona unatia uzito?
Jumatano.
Jana si tumekula pale.
No, ikitokea sasa labda Simba labda amepoteza mechi, au amepata sare.
Hebu tuangalie penalti ya pili bana. Nyewe wewe Mkenge ushaona wali hapo, akili imekuruka kidogo. Hebu tukaangalie penalti ya pili pia tujiridhishe. Ilikuwa ni Meddie Kagere alipiga, David Mwasa akafanya alichokifanya, hatimaye wanakuja kucheza madhambi ndani ya 18.
Yeah. Ndio.
Tobi.
Kabisa, kabisa, hii ni penalty ya uhalali kabisa, naweza kusema Simba wamepata. Na ukianza kuangalia katika mchezo huu kabla ya mwamuzi kuamuru hii penalty, mabeki wa ambao walikuwa na makosa mengi sana kuna mchezo huu. Haswa David Mwasa, Peter Mwangosi walionekana na matumizi mabaya sana ya nguvu. Ukiondoa faulo hii ambayo anachezewa Kagere, goli ambalo la kwanza lilifungwa ni huyu huyu Kagere amelazimishwa kuchezewa rafu pembeni ambako kwa hauna lazima mpaka Mohamed Hussein anakuja kupiga faulo Boko anafunga. Lakini faulo hii pia unaona ilikuwa haina ulazima kwenda kucheza tackling kwa sababu upande alokuwa beki na upande alokuwa Kagere ni vigumu sana kuweza kucheza ule mpira, lakini beki anaenda kucheza tackling ambayo ilikuwa haina haja wala haina ulazima. Kwangu ni penalti ambayo Simba walistahili kupata, lakini mabeki wa mbao, mabeki wa kati Peter Mwangosi pamoja na David Mwasa kwenye mchezo huu hawaepuki lawama, walifanya makosa mengi sana katika eneo lao la ulinzi ile, haswa kwa upande wa mabeki wa kati.
Chaz
Yao ni penalty ya halali. Nimeona kwa sababu hata wao malalamiko ya wachezaji ambao kama waliona malalamiko yao ni kwamba wanalaumu kwamba faulu ilitokea sio ndani.
sio ndani.
Kwa hiyo mwenyewe nadhani alijua kosa lao, lakini mimi nimsahishe Tobi tu kwamba hakuna sehemu ambako kunasema kuna ulazima beki kufanya tackling au hakuna ulazima. Mimi nadhani ni timing tu ya beki ilikuwa ya ovyo. Yaani yeye anataka kufanya tackling wakati Kagere ameshauhamisha mpira.
Ndio.
Lakini light kama angemwahi hesabu Kagere, ingekuwa ni moja ya save nzuri ambazo beki kaifanya. Kama sababu kuwepo mpira upande wa kushoto, yani kuwepo upande wa pembeni, yani mpira kuwa eneo tofauti na wewe ulipo beki hakumaanishi kwamba mtu beki sio lazima upige tackling. Kwa hiyo kimsingi
Na makosa alianza David Mwasa hapo hapo.
Huyo.
Kwenye kichwa pale kupiga kichwa.
Na alikuwa peke yake, sio akataka kufanya kitu gani, mpira unampita nyuma, Kagere anakutana nao na anakwenda kuadhibu.
Ujue Ahmed, ujue of course David Mwasa amefanya makosa, lakini ukitazama pia hata viwanja vyetu navyo. Kwa sababu ule mpira kama yeye alivyoruka, angalia hapo.
Yeah.
Mpira umedunda vibaya. Kwa hiyo aliamini hivyo vile alivyoruka angeweza kupata.
Hapana Abduli. Ule mpira wakati umechezwa sio hapo mwanzo kabisa kabla huja
Mimi nasema tukio lile la mpira yeye alivyoruka kwa sababu
yani umeona mpira umeruka vile? Yani usikuta kama uwanja mzungu na vile ule mpira ulikuwa unazunguka Abduli. Kwa hiyo ulivodunda au kurudi huku, umeenda
Yeah.
yani labda mimi Tobi nimsaidie Abduli kwa sababu mpira ulivodunda, mtazame Mwasa alikuwa anatazama wapi?
kule ambako golini kwake.
Mwasa amelitazama goli lake nyuma. Kwa hiyo Abduli ule mpira hata kama kusema uwanja ungekuwa ni mzuri, bado Mwasa alishafanya, yani bado Simba alishakuwa na
Alishafanya kosa
Bana hapo unamwona Metacha anachomwambia Meddie Kagere.
advantage ya
kwamba
Amewezi kunifunga hii penalti.
ndio maana basi hata Kagere alivyoshinda akawa anashangilia kwa maana kumuonyesha hivi kidogo.
Alivyofunga.
Lakini ni moja ya mbinu ya golikipa kumvuruga saikolojia mpigaji, kwa sababu penalty ni pamoja na ubora ufundi, lakini pia saikolojia ina nafasi kubwa sana katika kwa golikipa pamoja na mpigaji.
Ndio.
Lakini ndio Charles, ndio.
Unavyoweza kumuini mpigaji katika saikolojia ukamvuruga, kuna nafasi kubwa akapoteza penalty.
Unaona Kagere anamwambia, akamwambia wewe bwana bado mdogo sana.
Na ukitazama Kagere ana uzoefu mkubwa sana kuliko Metacha.
Medic.
Metacha alimwambia bwana wewe hata ukinifunga lakini wewe ndiye AFCON. Bana tukihama hapo
Lakini Kagere penalti yake ya tatu anafunga msimu huu.
bana
Kagame kwenye ligi mbili. Kwa hiyo licha ya kufunga magoli 14 kwenye ligi, lakini pia amepiga penalti ya tatu zote amefunga msimu huu.
Na pia kwenye mechi ya FA na mbao ya kombe la Super Cup.
Kuna mechi ya FA na Mbao. Okay, sawa.
Sawa. Bana Haruna Niyonzima amewaka kweli kweli.
Yeah. Haruna amewaka na mitaani huko ziko story ambazo wanasema Haruna anapokaribia kumaliza mkataba wake anakuwa anawasha ile mbaya ili Kama kuwatoa udenda waajiri wake waweze kumpa mkataba mwingine. Lakini ukitazama mimi siamini katika huko.
Ndio.
Haruna alivyoanza Simba alikuwa na majeraha.
Yeah.
Ndio alomfanya aanze kama kuchechemea. Na ukitazama hata maandalizi ya Simba msimu huu, timu ilienda kempu Uturuki. Haruna hakuwa sehemu ya timu ilienda Uturuki. Kwa hiyo unakuta hata kocha mwenyewe Patrick Aussems sidhani kama alimweka Haruna katika mipango yake ya msimu huu. Lakini unamuona Haruna timu inaelekea mwishoni mwa msimu ndio amechanganya na anaisaidia klabu. Kwa sababu ukiachana mchezo wa jana, kuna michezo hata miwili iliyopita nyuma tulimuona Haruna na yeye ndo alikuja kuiamsha mechi ya Simba na Vita siku zile, Chama anafunga goli, Simba inaenda katika hatua robo finali.
Lakini kingine Ahmed, kuna kitu ambacho tunapaswa kujifunza kutokana na hiki ambacho Haruna anakifanya, kwa sababu kama ulifuatilia vizuri mwanzoni mwa msimu, mchezaji ambaye alikuwa ni tegemeo kwenye kikosi cha Simba hasa katika kuwarudisha, kupush, kusukuma mashambulizi kwa timu alikuwa ni mtu ni Chama na baadaye akaja Hassan Dilunga. Walikuwa ni wachezaji ambao tunaona walikuwa ndo kama ndo uti wa mgongo wa kutengeneza mashambulizi ya Simba, lakini tumeona sasa hivi kiukweli hawapo katika ile fomu ambayo walianza nayo mzunguko wa kwanza, lakini tunaona sasa pamoja na wao kutofanya vizuri, tunaona Haruna Niyonzima amelibeba sasa jukumu yeye. Kwa hiyo hii ndio inatoa picha halisi ya namna upana wa kikosi ulivyo, kwa sababu maana ya upana wa kikosi tunataka tuone timu kwamba iwapo mchezaji fulani afanye vizuri kwa kipindi hicho, basi mchezaji ambaye anachukua nafasi anafanya vizuri. Lakini hii pongezi pia za ziada lazima tuzitoe kwa benchi la ufundi, hasa mtaalamu wa viungo ambaye Simba wanaye Adel Zrane, kwa sababu ni ameweza kumrudisha Haruna ambaye watu wengi walikuwa wanategemea kumuona.
Adel Zrane.
Tunaona Haruna ana kasi, Haruna anahusika katika kusaidia ulinzi, Haruna anahusika, yani tunaona ile energy ya Haruna imerudi kwenye shati yake.
Na Haruna pia amebadilika, mpira wake ule wa zamani, akipata mpira hapa anapeleka pembeni, anapokea tena anapeleka zile square pass, siku hizi ameacha, amekuwa anakwenda mbele.
Tumeona Haruna ni mchezaji ambaye sasa hivi ana vision ya kutafuta goli, anapeleka mashambulizi mbele, na ni mchezaji ambaye kama umemgundua ana ile work rate yake imeongezeka. Na unajua mara nyingi Haruna kama ulimfuatilia ni mchezaji ambaye anacheza usawa wa mabenchi. Kama kipindi cha kwanza timu inashambulia goli moja, anacheza winga wa kulia, kipindi cha pili anakuja upande wa kushoto usawa, lakini jana tumemwona alianza, kuna muda amecheza kama nambari 7. Yaani unaona kabisa Haruna anazunguka uwanja mzima, ile work rate yake imeongezeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza tumpongeze Haruna mwenyewe, amejitambua, lakini pia hata benchi la ufundi la Simba limefanya kazi kubwa kumtengeneza Haruna. Lakini pia sio Haruna, hata ukimwangalia mtu kama Mzamiru Yassin, ni wachezaji ambao kweli wameingia katika nafasi za watu ambao walikuwa wanafanya vizuri na wao hawaoneshi tofauti mkubwa
Ndio. Ukiacha magoli ambayo Simba wameyafunga jana na kuwapa pointi 3, lakini mwingine ambaye amefanikisha pointi 3 kwa nafasi kubwa ni Deo Munish Dida. Tunakumbuka 1 against 1 mbili ambazo aliokoa, moja na Said Junior, nyingine na Robert Ndaki.
Yeah. Tumezoea kumuona Aishi Manula ndio golikipa wa Simba. Na amecheza mpaka sasa hivi amecheza robo tatu ya michezo ya Simba. Dida nadhani mechi ya mwisho kucheza ni ile Simba nafungwa na Mashujaa.
Na Ruvu Shooting.
Na Ruvu Shooting, ya Ruvu Shooting.
Ndio 2-2.
Ni mechi aliingia ama alianza?
Wameshinda ya ligi. Ya ligi amecheza mechi yote.
Alianza.
Mechi ya Ruvu Shooting Simba wameshinda 2-2.
Ndo alikuwa amecheza.
Yaani Simba mpaka sasa hivi mechi za kimashindano Dida za kwenye ligi amecheza mechi tatu. Amecheza na KMC, amecheza na Ruvu Shooting na jana mechi ya tatu.
Na Mashujaa pia kwa sababu ni mechi ya mashindano.
Hiyo kwenye ligi nasema.
kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu mechi tatu ndio.
Sawa. Kwa hiyo unaona anapata muda mchache yani ndani ya timu, lakini jana ameanza, tunaona kama ile 1 against 1. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma goli la Simba pale. Niko nimekaa na ndugu yangu Yaya Mohamed. Tukasema Dida inaweza ikawa goli, lakini ameenda kaisaidia timu.
Ukawa ushabana tayari.
Sasa nimebana kitu gani kaka?
Bwana, lakini mimi kwangu kwa Dida hapo hapo inabidi tuongezee.
Bwana John
Kwa level ambayo amefikia Dida kwa michezo ambayo Dida amecheza timu ya taifa, Azam, Simba, Yanga, ni moja golikipa ambaye unaweza kusema ukitaja magolikipa ambao wamefanya vizuri au wamekuja vizuri kwa Tanzania, uache kumtaja kwa kizazi cha sasa. Na kweli kwa upande wa Simba anaweza kusema ni golikipa namba 2 kwa makosa ambayo alifanya kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, ilibidi sasa aoneshe kwamba ni miongoni mwa golikipa wazuri, kiwango chake bado kipo, na kitu ambacho kitakamfanya aoneshe kama ni golikipa mzuri ni matukio kama yale mawili ambayo alikutana nayo jana. Binafsi au kwa wote, Ahmed, mimi nilikuwa nimekaa na wewe, goli ile la kwanza ambalo la Said Junior ulikuwa unatangaza mpira, wewe mwenyewe ulishasema kwamba ni goli kabisa, lakini nimekuja kushangaa Dida ameonyesha ubora wake.
Go. Ndio, ndio.
Kwa kwangu pia kama tulivyompongeza Haruna, na pia tusiache kwa ushindi wa jana watu ambao walisaidia Simba kuwapa ushindi kwa nafasi zile, hatuache kumtaja pia Deo Munish Dida.
Haya bwana, ndio.
Kwa kuongezea tu Ahmedi, uje bwana, shida kubwa iliyoko kwa golikipa ni ngumu kumpongeza kwa maana gani? Haruna Nani position ya golikipa ni tofauti na position labda nyingine.
Ndio.
Kwamba kipa ili ubadilishwe, yani mpaka kama hivi hapa Aisha umie mkono. Lakini Haruna anaweza akacheza leo, akacheza kesho na kesho kutwa. Dida anacheza kipindi hiki ambacho Aishi yani ana majeraha. Lakini kama Aishi akirudi, nadhani Dida anaweza karudi katika hali yake, lakini kikubwa ni kulinda utimamu wake wa mwili na kufanya mazoezi ili anapopewa nafasi kama jana kuweza kuifanyia kazi.
Haya bana, kwa ufupi Charles Abel, Mbao ina mabadiliko yoyote ya kiuchezaji baada ya kuja kwa Salum Mayanga?
Ya, nimeiona kuna mabadiliko yapo, nimeona wachezaji ambao wamekuwa wana ile morali kama imeongezeka. Unajua hapa katikati Mbao kwanza walikuwa ni timu ambayo inaonekana kama imepoteza morali yake, na mimi nadhani sababu kubwa ni, kwa mtazamo wangu, ni kwamba ni benchi la ufundi chini ya mwalimu Ali Bushiri lilifanya mabadiliko makubwa ya kiuchezaji. Ilikuwa nakumbuka mchezaji kama Pastor Atanasi ambaye ana uzoefu, hakuwa anapata nafasi sana sana, na kama kulikuwa na mgogoro na benchi la ufundi, lakini pia Saidi Junior ambaye alikuwa ni mfungaji wao mwanzoni mwa msimu tegemezi, alibadilishwa position, alibadilishwa nafasi kutoka kucheza kama mshambuliaji wa kati akapelekwa kama winga wa pembeni. Kwa hiyo maana yake inavyoonekana namna ambavyo benchi la ufundi chini ya mwalimu Bushiri lilifanya mabadiliko ya kimbinu na kiuchezaji, pengine wachezaji ambao hawakuwa wanafurahia yani ndani ya uwanja. Unajua wakati mchezaji ili afanye vizuri ni lazima awe sawa kisaikolojia na awe na furaha na kile ambacho ameelekezwa akafanya ndani ya uwanja. Lakini kama mchezaji hayupo sawa na kile, yani kama hakubalia haendani na kile ambacho mwalimu anampa, ni jambo la msingi ni kwamba bora mwalimu utengeneze na mbinu ambazo zitawafanya wachezaji wakupe kile kilicho bora kutoka kwao. Lakini kama unawapa mbinu ambazo hazifanyi wao wakupe kilicho bora kutoka kwao, inakuwa ni vigumu. Lakini tumeona kama jana Saidi Hamisi amerudishwa katikati, tumeona wachezaji kama akina nani Lukindo Elbert ni wachezaji yani unaona kabisa hata pamoja kwamba amepoteza mchezo, lakini ile hali ya upambanaji imekuwa imeanza kuimarika, na wanavyoonekana wachezaji ambao kwa mechi zinazoenda tunaweza tukaona ile Mbao kidogo inajaribu kurudi na pengine wakajiokoa katika vita ile ya kushuka ya kubaki ligi kuu.
Haya bwana, hii ni dakika 90, tunaitazama mechi kati ya Simba dhidi ya Mbao, na tukirejea hapa tutakuja kuangalia sasa mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni nusu fainali, robo fainali imechezwa, na tutakwenda kuangalia robo fainali ambazo zimewapeleka watu kwenye hatua ya nusu fainali. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Abdullah Mkeyenge, Charles Abel pamoja na Thobias Sebastian. Yes, tumerejea tena na sasa tunakwenda kugeukia mechi za kombe la shirikisho, na huko robo fainali imechezwa. Robo fainali ya mwisho ilikuwa ni kati ya Alliance dhidi ya Yanga, na Yanga akipenya kwa hatua ya penati 4-3. Robo fainali bomba kweli kweli, ngumu kweli kweli, nzito, na mwisho siku wananchi wanapenya kuelekea nusu fainali. Charles Abel, Yanga wanafuzu kwa mbinde kweli kweli.
Kwanza sifa mashindano ya FA sio tu Tanzania. Duniani kote mashindano ya FA ni mashindano ambayo ni bora kukutana na timu kubwa na timu ambayo inacheza ligi kuu au yani timu kubwa kuliko kucheza na timu hizi ndogo ndogo, kwa sababu zenyewe kwanza zinakuwa hazina cha kupoteza. Unajua kwa ukitazama Alliance na Yanga kiuzito, tunasema kwa ile fan base, idadi ya mashabiki na matarajio ya wengi ni kwamba Yanga anapata matokeo na Yanga, yani ukiziweka zile odds, yani nani ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, nani ana nafasi, maana yake Yanga anakuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo anaingia na pressure kubwa kulinganisha na hizi timu zingine ndogo. Kwa hiyo ukiwatazama Alliance wenyewe ni timu ambayo hata wakipoteza mchezo wa jana pressure inakuwa yani hawana mahitaji makubwa katika msimu kulinganisha na Yanga. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinawafanya wacheze na uhuru kwa uhuru mkubwa na ile pressure inakuwa ni chini, ndio maana unaona wanaweza kucheza vizuri. Na hiki ni kitu ambacho Yanga kijatokea katika mchezo wa leo tu. Kimetokea hata katika mwaka jana msimu uliopita tuliona dhidi ya EF, lakini pia hata tulionaga walivyosumbuliwaga kipindi kile na Rea FC. Kwa hiyo
Hata msimu huu pia na biashara.
bado na biashara walisumbuliwa na Namungo pia walisumbuliwa. Kwa hiyo nadhani ni mahitaji ya kitimu ndio wanafanya wakati mwingine pressure iwe kubwa kwa Yanga na ile wanashindwa kutoa kilicho bora ndani ya uwanja.
Ndio.
Lakini pia tuwapongeze, yani kingine ni kwamba Alliance ni timu ambayo imejengeka vizuri, ina vijana wadogo ambao wengi wamekuwa pamoja, kwa hiyo wanafahamiana vizuri, inakuwa ni rahisi kwao kucheza kulinganisha na Yanga ambayo wachezaji wametoka maeneo tofauti tofauti.
Yani unajua Yanga sio timu ambayo inatakiwa imejengwa kwa muda, yani kwa pamoja muda mrefu, tofauti na Alliance ambao wachezaji wametoka wengi, wametoka ikiwa chini kabisa katika ligi ya mkoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazitofautisha hizi timu mbili, lakini binafsi kingine niwapongeze Yanga kiukweli, pamoja na uzoefu walionao pamoja na matokeo ambayo wanapata, lakini pia mimi nadhani hata bahati wakati mwingine imekuwa inawazunguka Yanga kiukweli.
Bana mara pap Klaus Kindoki Mkeyenge amekuwa shujaa, yani bonge la mtu sasa hivi anaweza akatembea hata kwa mguu kutoka Buguruni mpaka Kariakoo na watu wasimzomee.
Ni kama ilivyokuwa kwa UT Lowstand Jehu misimu miwili iliyopita dhidi ya Ihefu, nasema hadi akajipiga hivi, ile picha ikatembea sana kile kiemoji kule.
Ndio.
Kwa hiyo ujue kinachomkuta Kindoki kuna vitu vingi sana vinamfanya awe hivi. Kwanza kuna hiyo ugeni na pia hata pressure, labda hajacheza katika
Na hii ndo penati ya Siraji ambayo imempa heshima sana Kindoki mjini hapa.
ambaye hajacheza katika pressure kubwa kama hii ambayo iko Yanga hapa. Kwa hiyo unakuta amekuja mgeni, ameanza polepole, analaumiwa, anasifiwa. Sasa hivi unaona sasa Kindoki anaanza kwa yule ambaye hata mwenyewe kocha mwenye Zahera amesema Kindoki amekuwa
Lakini penati kama ya kawaida.
kaka, penalty sio kitu cha kawaida. Wewe ungeweza ukaa pale Ahmed, lakini sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo unakuta Kindoki mwana anashangilia, anamwambia kwanza subirini kwanza, anavua jezi yake afu anaitundika hivi, yani watu wasome Klaus Nkizi Kindoki. Kwa hiyo uweze kusema kitu cha kawaida, ni kitu ambacho golikipa anatakiwa apongeze kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Ukiacha hiyo penati cha Toby, Kindoki amekuiva kupata hiyo heshima ambayo anatakiwa kupata kama mlinda mlango kweli wa hasa kuisaidia Yanga.
Binafsi mimi bado sio kwa Kindoki tu, eneo zima la goalkeeping kwa upande wa Yanga, Ramadhani Awamu Kabwili, Nkizi Klaus Kindoki pamoja na goalkeeper yule Hamada Mzanzibari bado hakujatosha. Lakini tukija kwenye swali lenyewe kwa Kindoki, binafsi Yanga bado katika eneo, kwa maana ya kwamba angalia mchezo huu jinsi ulivyokuwa, Kindoki bado hajajulikana acheze cross muda gani, asubiri muda gani. Ingawa katika mchezo huu ameonekana pia ni kuwa shujaa kwa sababu amekuwa hii penalti ambayo unaweza kusema ni faida na muhimu kwao, lakini amekuwa na makosa. Lakini Ahmed, umeona hii penalti tukiangalia vizuri, ukichukua penalti hii ya Kindoki hii ya mwisho, ukienda kuifananisha na penalti ambayo ilikuwa kwenye mechi ya KMC dhidi ya Mtibwa katika uwanja wa Azam Complex, penalti ambayo alicheza Benedict Tinoko inataka kufanana kabisa na penalti hii ambayo amecheza Kindoki.
Mtibwa. Kwa maana ya Kindoki alitoka kabla ya
Kindoki kutoka,
Aliwahi kutoka kabla ya
mpira kupigwa.
Kindoki kutoka.
mpira.
Lakini niliangalia vizuri huku Kindoki imekubalika, lakini kule kwa Tinoko ilikataliwa. Tuachane na hiyo, nafikiri wenyewe wataifuatilia. Lakini tukija katika eneo hilo, kutokana na swali lako, binafsi Kindoki bado hajatosha kwa eneo la goalkeeping ya Yanga. Yanga wanahitaji kuwa na goalkeeper sahihi kabisa. Huyu Kindoki ambaye leo anaonekana shujaa kutokana na hizi mechi ambazo anazicheza, Charles katoka kuzungumza, Yanga pia bahati inawazunguka na ukiweza kuangalia katika mchezo, sio mchezo huu tu, michezo mingi ambayo wamekuwa wakishinda, wamekuwa wanashinda lakini wanakuwa wanakutana na mazingira magumu. Ukiweza kuangalia mchezo wa ligi uliomalizika dhidi ya Lipuli ambao anaenda kukutana nao katika hatua ya nusu finali, alifungwa goli ambayo kwa goalkeeper ambaye yuko makini sio goli sahihi kuweza kufungwa. Lakini pia Yanga wanaenda kukutana na Lipuli, haitakuwa kazi ndogo.
Makambo Charles Abel, Makambo kama vile anakosa usaidizi, yani akikwama yeye basi na timu nzima inakwama.
Siwezi nikasema anakosa usaidizi kwa sababu hata mabao aliyofunga ni matokeo mabao 12 kwenye ligi ni matokeo ya huduma nzuri ambazo anapata kwa wachezaji wa Yanga. Mimi nadhani ni ubora wa kitimu ndio unamwangusha Makambo. Sio kwamba yani timu nzima, na hata yeye mwenyewe pia ni sehemu ya tatizo, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa uoneshe uiweke timu mgongoni.
Ndio.
Tunaona Ibrahim Ajibu kuna kipindi alikuwa anaiweka timu mgongoni, anatengeneza huduma kwa wenzake na akiona mambo magumu unaona kabisa mwenyewe anakuwa na zile juhudi binafsi. Kwa hiyo mimi nadhani ifike hatua Heritier Makambo naye ajione kwamba sasa, yani unajua si kila wakati, unajua dunia sasa inabadilika na soka linachezwa kimbinu. Haitotokea kila siku wewe utakuwa unachezeshwa tu namba 9. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa mwenyewe unaingia vitani, unausaka mpira na kujaribu kutafuta kuisaidia timu, kwa sababu kama unategemea tu unalishwa unalishwa unalishwa, ina maana kama walishaji siku wakiwa wapo katika hali nzuri au wamedhibitiwa na timu pinzani, maana yake unajiweka katika wakati mgumu.
Yeah. Namuona hapo Fiorentina Zablon akihangaika na nyavu hizo. Nadhani watu wa CCM Kirumba wanapaswa kurekebisha nyavu zile.
Hiyo ni nyavu.
Hizi nyavu za kuvulia sato zitakuja siku kumkosesha mtu goli, kwa sababu ukiangalia hapo Unaweza kupata ukakasi kidogo.
Kweli kabisa, hichi sio kitu kizuri. Unaweza kushangaa watu labda wanafuatilia ligi yetu, watu labda mtu sponsor anataka kusponsor ligi yetu kama hivi haina mdhamini, anakuja kukutana na matukio kama haya kwenye mchezo mkubwa kama huu, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini Ahmed, kwenye swali la Heritier Ebeneza Makambo kuonekana kana kwamba yeye asipofanya vizuri na timu inakwama. Kikosi cha Yanga, angalia rotation yake imekuwa ndogo sana. Angalia katika mchezo huu. Upande wa kushoto amekosekana Gadiel Michael, amekuja kucheza Gustavo ambaye mara ya mwisho kucheza mechi ilikuwa kuna mashindano ya Mapinduzi. Unaona winga anacheza Buswita mara
Alicheza mechi ya Coast, kitu kama mechi ya Coast.
yani mechi ile ya kimashindano mara kwa mara alicheza kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini Buswita naye unamsahau, sio yule wa msimu uliopita.
Sio japo sio mara kwa mara.
Katika eneo la beki la kati kacheza huyu Kilaka Mzanzibari naye Saidi Juma, unaona amekosekana hapo Dante Abdalla Shaibu, bado rotation yao ya kikosi imekuwa ndogo.
Saidi Juma Makapu.
Kwa unaona kikosi chao huenda akina Makambo wafanye vizuri kutokana na kikosi chenyewe cha Yanga bado kina rotation ndogo.
Yote yote kwa yote, mwananchi anarejea tena kwa Haruna Shamte.
Binafsi
Ni mchezo mgumu Ahmed, ujue hizi mechi za mashindano ni tofauti na mechi za ligi. Mechi ya mashindano ni mechi ambayo yani mimi nasema mechi ile imeshakufa. Hii ni mechi mpya kabisa ambayo tunasema labda mazingira ni yale yale, kwa maana uwanja wa Samora na timu ni zile zile, kwamba kutokea hapa leo mpaka hiyo siku ya mchezo wenyewe labda Haruna Shamte atakuwepo ama ni vipi, hata Yanga wenyewe, kwa sababu Yanga wameenda kucheza mechi ile hawakuwa na Mwenye Hela.
Ndio.
Mechi ile walofungwa walikuwa na Mwenye Hela, kwa hiyo wataenda Samora kipindi hiki tunasema wakiwa wameenea.
mechi sawa na kina Shamte ndio.
Kwa hiyo mimi nautazama huu ni mchezo mwingine kabisa ambao hata Yanga wenyewe kwa heshima yao hawatataka kuona labda wanafungwa kwa mara ya pili, na kwa upande wa Lipuli wanataka kuendelea pale walipomalizia. Kwa hiyo mimi naona ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili.
Haya, jana juzi kwenye mechi hii wakati Yanga wanashinda kwa maana ya Siraji Juma kapteni wa Alliance anakosa penati ile Kindoki ya Kidaka, mtangazaji Baraka Mpenja akasema Haruna Shamte, Yanga wanakuja tena Sokoine. Sasa kwa nini Baraka alisema haya? Hebu tukaangalie kile ambacho Haruna Shamte amekuwa kikifanya kwa siku za hivi karibuni.
Mishoji Mwaisondola, Miraji Athman, Saliboko kwa mara nyingine tena ameutenga tena kwa Miraji Athman, anakwenda kupambana Paulo Godfrey, lakini anaambiwa kupambana kwako kumezaa madhambi na ni foul kuelekezwa katika lango la Young Africans,
Katika harakati za kuwania mpira alimchezea ndivyo sivyo, na imekuwa faida tena kwa kikosi cha Vana Palahengo Lipuli, lakini bado mashambulizi ni ya pande zote mbili, upande wa kikosi cha Yanga na upande wa kikosi cha Lipuli.
akiweka watu wake sawa sawa. Klaus Kindoki wakati akijiandaa kucheza mpira ule, Haruna Shamte mchezaji wa akiba pamoja na benchi la ufundi la Lipuli wakishuhudia hii, weka mpira moja ndani huko, kumekucha na makucha yake. CCM Samora wakienda kule ya mwana Vana Paluhengo wamekuwa wa kwanza kusherekea katika uwanja wao wa nyumbani. Anayefunga kibwebwe anayo ngoma ya kucheza na wamedhihirisha hivyo Vana Paluhengo. Haruna Shamte kutoka kwenye majukumu ya ulinzi amekwenda kuchukua jukumu la kucheza mpira wa adhabu ndogo uliokwenda kupeleka mateso kwenye joto kali kwa Klaus King.
Mbinde kweli kweli. Mtola goli moja ambaye anaje mkashindwa kulipa moja tu. Ndio hivyo Jamali Simba Mnyate. Paul Nonga. Lucian Nonga ambao ameonekana leo kutembea na Kenneth. Giza ndani kule. Giza ndani Saliboko. Ndosha Kipaga. Ngalema. Wachezaji ambao wana control nzuri tu. Kaekiwa mbili zile na Frank Zakaria Mkumbo. Wakati anataka kwenda akakutana nazo.
Bado nguvu imekuwa ni kubwa sana kwa Namna ambavyo Singida wanacheza kuhakikisha kwamba wanazuia Lipuli FC wanapokwenda kushambulia, na bado inaendelea tena kutoa faida kwa upande wa kikosi cha Lipuli, ambapo Jamali Simba Mnyate ni kama
Mashabiki wapo nakwambia timu yetu sasa inaelekea kimataifa. Haya, taiona. Kwa hiyo Kamwene itakuwa international sasa.
International Kamwene,
Haitakuwa tena local, itakuwa ni international Kamwene. Wanapata mazingira mazuri ya kupiga free kick maeneo ambayo aliyopatia alama 3 dhidi ya Yanga, na bila shaka wamemwachia yule yule, ndio yule yule Haruna Shamte Terminator.
anaonekana kuwa mtaalam sana wa mipira aina hii,
Unaona wasukumana wenyewe kwa wenyewe, wachezaji wa Singida hawamtaki mwenzao Frank Zakaria Mkumbo. Sasa angekuwa mchezaji wa timu nyingine sasa wenyewe kwa wenyewe,
kwamba bwana wewe toka,
pengine kwa sababu Mkumbo ni mfupi wana hofu hiyo. Anaambua mpira sio hapo bwana, weka hapo. Wewe hana hata tabu.
unaitwa ubaguzi wa vimo.
Dakika za mwishoni mwishoni, Haruna Shamte Terminator. Pale ukuta inakuwa miwili, kuna mwingine uko mbele, mwingine nyuma. Kadi ya njano kwa Salum Kipaga.
Walipaswa kuwa watulivu tu kikosi cha Singida, pengine kuruhusu tu ile lipite ili waweze kutumia nafasi
Alafu bado anaita wenzake kule kule ambapo yeye alipewa kadi ya njano. Sasa inakusaidia nini?
ila kusaidia nini, na pengine inaweza ikamfanya mwamuzi tena akupe kadi nyingine kabisa.
Na wanaopoteza muda wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kana Kipaga kampiga kichwa mwenzake pale Mkumbo. Yeye anataka nini? Haya, ngoja tusubiri. Haruna Shamte Terminator. Haruna Shamte Terminator pamoja na ukuta wa Singida kusukumana, kugombana, kupigana vichwa, watu wale wameenda kuserebuka pembeni kule. Haujamalizika, lakini ukisema nusu fainali moja inachezwa uwanja wa Samora unakuwa hauko mbali na ukweli. Magoli mawili eneo lile.
Na kifanya Haruna Shamte Dame ama Terminator, watu wake wa mtana mtambua kama Dame, alikuwa anaruka sana mateke. Kwa hiyo ndio maana Baraka Mpenja akasema Shamte Yanga wanakuja tena. Kwa hiyo anakumbushia kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye siku za hivi karibuni. Tukihama hapo bwana
Bwana ngoja hapo kwa Haruna Shamte.
Lazima tuweke nukta kwanza afu tuendelee kwanza.
Mimi naomba leo rasmi niseme kwamba Haruna Shamte, sababu nilipingana na Mkenge kwa sababu hakuwaga na takwimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa hiki alichokifanya kwenye mechi mbili ya Yanga pamoja na Singida, mimi sana natamka rasmi kwamba Shamte ni miongoni mwa wapiga follow bora kabisa.
Ndio. Ndio. Singida mara mbili.
Ahmed, ngoja nirudie. Kafunga hawa Singida mara mbili kwenye ligi, kafunga kwenye ligi free kick.
Pamoja, yes. Ya kwenye ligi hapo.
Ya kwenye ligi ndio hii.
Ehe.
Hii hapa, hii hapa ya kwenye ligi alikuwa golikipa alimstafa, hii hapa hii. Amewafunga, akaja akawarudia kwenye FA.
Hii hapo, hiyo.
Umeona hii ya kwenye ligi.
Chazi ulikuwa anasema?
Umeona?
Chazi mimi
Yaani
Ngoja kwanza.
nilimwambia kuhusu
ngoja kwanza.
Ehe.
Unajua unaweza ukaongea kitu lakini usiwe na data.
Ndio.
ni sio data vipi Chazi, na nilikwambia kila kitu bwana hapa Tobi, mimi sijasema.
Ngoja, unataka kusema nini Chazi?
Mimi naomba niweke vizuri na mimi Ahmed alafu. Na
Unataka kusema nini?
Yaani ni miongoni mwa wapiga follow bora kwa sababu ndani ya msimu mmoja amefunga magoli 3 ya faul.
Sawa. Kwa hiyo limepita hilo.
Ahmed, na mimi naomba niweke vizuri.
Ndio, kwa ufupi.
Shamte kawarudia Singida mara mbili.
Ndio.
Kawafunga kwenye ligi, kawafunga kwenye FA.
Unataka kusema?
Kawafunga Yanga kwenye ligi, wanaenda kwenye FA.
Ndio.
Hii ni faida, ni faida. Sio yani tunaongea hapa kuelimisha. Ni faida kwa wenyewe wachezaji wa Yanga, golikipa wa Yanga ambaye atapata bahati kucheza mchezo huu, watambue wanaenda kukutana na mchezaji wa aina gani.
Ndio.
Kama Simba au Yanga wanaenda kucheza mechi za kimataifa, wana assess wapinzani ambao wanaenda kukutana nao hata kwenye mashindano ya ndani, kwa sababu mashindano haya ndio atawapa tiketi wao kwenda kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao kama akichukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo watambue wanaenda kucheza mchezaji wa aina gani. Faulu ambazo zinacheza kwenye maeneo yale, wanaenda kucheza na mtu ambaye unaweza kusema
Kwa hiyo kwa mechi tatu ambazo amefunga Haruna Shamte sio ndondokela.
ndio. Kabisa, kabisa.
No, mimi nilisema hapa.
Kwangu mimi
Mimi nilisema na ndugu yangu kanipinga, japo Tunafungua kipindi. Nasema kuna vitu vingi mimi Chaza ananipinga, lakini kuna sehemu nadhani hapo mwenyewe umeona na hata pia watazamaji wameona kwamba mwenyewe amekubali.
Amekubali kama Haruna Shamte, amekubali kama Haruna Shamte ni
Yaani unajua nini Ahmed? Yaani
Kigo Master.
Sio unajua nini Chazi?
unavyomwambia mtazamaji Haruna Shamte ni miongoni mwa wapigaji faulo bora. Ni vyema umwekee mtu aone kwamba ni kwa nini mfungaji bora.
Ndio umwambie kafunga wapi na wapi.
Yaani kafunga wapi na lakini unaposema tu alishawahi kufunga mara nyingi sana, mara nyingi wapi?
Ni kweli.
Mtaani.
Haya bana, tuhame hapo kwa Yanga tuangalie robo finali nyingine ilikuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Kagera Sugar akipenya kwa goli moja, Azam FC
Kagera Sugar au Azam?
Azam.
Kaka vipi tena?
akipenya kwa goli la Joseph Mahundi na anakwenda kucheza nusu finali na KMC. Tutakumbuka kwenye ligi kuu mechi ya KMC na Azam, mechi bora kabisa ya goli 2-2, zote Azam akichomoa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Na mchezo huu unaweza kusema hatujajua uwanja upi ambao utakuwa rasmi kutumika, lakini ingekuwa vizuri ungetumika uwanja wa Azam Complex, kwa sababu tutashuhudia mpira mzuri kama tulivyoshuhudia katika mchezo wa kwanza ambao mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo naweza kusema KMC ni timu nzuri, ni timu bora kwa hatua iliyofikia, imekuwa kama surprise kwa sababu katika tournament kama hizi huwa tunashuhudia timu ambazo zinakuwa surprise. Na uzuri zaidi tangu michuano hii imerudishwa hakuna mwana fainali aliocheza fainali mara mbili mfululizo, wala hakuna bingwa aliochukua mara mbili mfululizo. Kwa hiyo unaweza kusema mechi hiyo Azam wana timu nzuri. Azam wameonekana kana kwamba baada ya kutokufanya vizuri chini ya mwalimu Hans van der Pluijm, wamemchukua Babu Idi Checha akisaidiana na meja mstaafu Abdul Mingange. Tangu hapo imekuwa starting point yao, timu inafanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa KMC wana wachezaji wazoefu kama wanapatikana kwenye kikosi cha Azam, wana wachezaji ambao wana kaliba ambao wanaweza kabato, wachezaji kama wanapatikana kwenye mchezo wa Azam. Kwa binafsi naweza kusema utakuwa mchezo mzuri, lakini Ahmed, hatutashangaa mchezo huo wa Azam dhidi ya KMC ukienda kuamuliwa katika hatua ya mikwaju ya penalty.
Nani Charles Abel, katika hizi timu nne ambazo zimekwenda nusu finali, unadhani ni timu ipi na ubora wa kwenda kwenye michuano ya kimataifa? Yes, unaweza kawa bingwa lakini ukakosa ule ubora wa kwenda kwenye michuano, kwa sababu hapo nazungumzia another level.
Unajua mashindano
Kaka mbona unajua wewe, tuambie timu ipi wanaostahili bwana, sema Yanga, wanaostahili Azam, wanaostahili KMC, wanaostahili nani? So unajua, unajua nini Chazi?
Sawa.
ya kimataifa unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatoa taswira ya kufanya vizuri au kufanya vibaya. Unaweza ukawa na kikosi bora lakini kuna vitu vidogo vidogo vikakuangusha. Kingine pia ni uzoefu wa wachezaji wako ambao ulikuwa nao, lakini pia ni hata uzoefu kwa maana ya kwamba namna wachezaji wanavyoweza kuzicheza mechi za kimataifa, lakini pia namna ya maandalizi ya timu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Na ukiangalia kwa ubora binafsi kwa hivi sasa, ukizitazama timu hizi nne ambazo zimeingia, nadiriki kusema KMC wana ubora mzuri, wana ubora. Yaani miongoni mwa timu nne ambazo zimeingia, kwa mtazamo wangu kiufundi, KMC ni timu ambayo inaonekana iko vizuri kiufundi. Lakini kwenye swala la uzoefu sasa mashindano ya kimataifa tunaona Yanga na Azam wana uzoefu mkubwa, na ukizingatia Yanga katika misimu kipindi cha miaka mitatu iliyopita wameingia katika hatua ya makundi mara mbili. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi inakuwa ni vigumu kutoa picha moja kwa moja kwamba ni timu gani ambayo inaonekana itakwenda kufanya vizuri, kwa sababu kiubora wa uwanjani timu kama Yanga au Azam zimekuwa zina struggle kwa sasa hivi. Lakini zinapata faida ya kuwa na uzoefu kuelekea mashindano kama watapata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Lakini KMC kwa ufundi, kwa ubora wa uwanjani, KMC nadhani wako bora. Kwa hiyo kama nikiambiwa swala la uzoefu, ninaipa nafasi kubwa Yanga na Azam, lakini kama na ubora wa uwanjani kwa kipindi hiki ni KMC.
Haya bwana, hayo ndiyo ya robo finali ama michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tukihama hapo, kwa muda mrefu kumekuwa na sakata la uchaguzi la klabu ya Yanga. Tunahama sasa uwanjani, tunakwenda kuangalia matukio ya nje ya uwanja. Uchaguzi mara ufanyike usifanyike, lakini hatimaye mwafaka umefikiwa na uchaguzi ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2019. Zaidi kuhusiana na uchaguzi huo, hebu tukamsikilize mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela.
Na uchaguzi mkuu tutaufanya kwa mashirikiano. Put it in any way. Tutashirikiana na watu wa Yanga kwa sababu Yanga uchaguzi ni wao, sisi ndio mabosi wa uchaguzi. Kwa hiyo tutafanya uchaguzi utakuwa chini yetu.
Fomu.
Yes, naona picha haijakaa jadidi, lakini kimsingi ni kwamba uchaguzi ni tarehe 5 na fomu zitachukuliwa pale klabuni Yanga, na kwa wale ambao walishachukua fomu wakapitishwa majina yao, wale wenyewe hawatahusika na mchakato, watasubiri moja kwa moja kuelekea kwenye kampeni na hatimaye kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi utasimamiwa na Yanga wenyewe chini ya mwenyekiti wao Sam Mapande, lakini TFF watakuwa waangalizi wa uchaguzi mkuu. Charles Abel, hili lina afya kiasi gani kwa Yanga wenyewe na mustakabali wa mpira wa Tanzania?
Yaani unajua Ahmed,
Na hiyo ndio ratiba ya mchakato mzima wa uchaguzi. Fomu rasmi zinaanza kutolewa kesho.
mimi uchaguzi wa Yanga miongoni mwa vitu ambavyo yani niseme mpaka leo sijapata jibu. Yaani bado yani ubongo wangu unajaribu kuumiza kichwa kufikiria kuhusu, yani bado sijapata jibu, kwa maana kwamba Yanga wanapinga uchaguzi wao kusimamiwa na TFF. Wanakwambia wao wana katiba yao ambayo inatakiwa iheshimiwe na wafanye uchaguzi wao wenyewe. Lakini tumemsikia hapa wakili mbobevu wa masuala ya uongozi, yani kusimamia kisheria kwenye mpira wa miguu, Mheshimiwa Malangwe Mchungahela anakwambia kwamba yeye kamati ya uchaguzi ya TFF ndio mabosi. Kwa maana kwamba wao ndio wenye mamlaka ya mwisho, sio kamati ya uchaguzi ya Yanga. Lakini mimi naamini ndani ya Yanga kuna makundi mawili.
Ndio.
Kwa sababu wao wanasema kwamba wamefikia makubaliano na Yanga kwamba uchaguzi watausimamia kwa pamoja. Lakini kuna watu ndani ya Yanga wao wanataka uchaguzi wasimamiwe wenyewe.
Kuna nikukatisha kidogo Charles, unajua kuendelea hapo hapo. Kuna wale ambao tayari walishachukua fomu na mchakato mzima ukawa umeisha kwake kwao. Kwa hiyo majina yao ndo hayo hapo. Wenyewe hawa sasa hawatachukua fomu kesho. Wanachosubiri wao ni kampeni pamoja na uchaguzi. Na nafasi ya uwenyekiti alikuwepo Baraka Igangula na Dr. Jonas Tiboroha. Kama wataongezeka wengine sasa hivi ni sawa, ikishindikana basi hao hao watakwenda kwenye box. Charles?
Kwa hiyo bado yani Yanga inanitatiza kwa sababu unaamini kama Mungu atatupa uhai, unaweza ukasikia kesho watu wamekuja na matamko yao mengine. Yaani uchaguzi wa Yanga ndio miongoni mwa chaguzi ambazo zinaongoza kwa matamko mengi.
Ni kweli.
Yaani unakuta kuna mtu wa matawi Dar es Salaam anakuja na tamko lake, kesho kuna mtu wa matawi taifa anakuja na tamko lake, bado sio kamati ya uchaguzi hivi na hivi na hivi. Lakini kama kamati ya utendaji ya Yanga imejiuzuru, kamati hii ya uchaguzi inakuwa na mamlaka gani hii ambayo ipo ya Yanga ya kuingia kwenye uchaguzi, ya kusimamia uchaguzi?
Ambao wanasema wanasimamia ni kina nani hao?
Kwa sababu kamati ya utendaji ya Yanga, moja ya sababu kubwa ambayo imepelekea uchaguzi huu ni kujiuzuru. Unajua kuna kitu kinaitwa akidi. Kamati ya utendaji ya Yanga akidi yake ni watu 13, wajumbe 13. Kati ya wajumbe 13, wajumbe 9 walikaa pembeni, wakabaki wajumbe 4.
Walijiuzuru.
Wajumbe 4 maana yake hata nusu ya akidi haijafanya nini?
Haijatimia.
Haijafika. Kama tunaamini kwamba hawa hawakupaswa kusimamia, yani kikatiba watu 4 hamwezi mkawasemea watu 9. Maana yake ni kwamba ilitakiwa ufanyike uchaguzi ule mdogo ambao ndio kipindi kabla huu mpya, kabla hao wanne kujiuzulu. Ina maana watu wanne wanapataje nguvu ya kuchagua kamati ya uchaguzi?
No, kamati ya uchaguzi iliundwa zamani kabla hata Manji haja,
Lini? Kwa sababu kuna ukomo, yani kikatiba kamati ya uchaguzi juzi, hapana, hii kamati iliteuliwa juzi, ilikuwa ni matokeo ya juzi ya Sam Mapande, iliteuliwa juzi kama una kumbukumbu katika
ni miaka miwili
Na mwenyekiti akawa nani yule mwenyewe akajiuzulu, mwenyekiti aliteuliwa.
na mwenyekiti kulikuwa na controversy kati ya Mheshimiwa Lingalangala pamoja na Mheshimiwa Samuel Lukumai.
Lingalangala.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani upati jibu, kwa sababu kamati ya watu wanne haijatimia akidi, lakini inapata nguvu ya kuteua kamati
Watu 9 wanaweza kuwasemea watu 4, lakini watu 4 hawezi kuwasemea watu 9.
Ya uchaguzi.
hatuwezi. Kwa hiyo bado ni uchaguzi ambao sitaki kuamini kama baada ya tamko hili la TFF leo ndo mwisho umefika. Yaani sitaki kuamini hivyo.
Anaweza kutokea mtu hata Morogoro wakasema Yanga iko Dar es Salaam peke yake, Yanga iko dunia nani Tanzania ni kote.
Mimi Ahmed, binafsi kwanza, mbali ya sakata sakata ila uchaguzi, matamko mengi, sijajua uchaguzi utafanyika vipi kwa sababu kuna watu walifungua kesi.
Ndio.
Sitaki kujadili sana hilo.
Amelizungumza pale, bahati mbaya tu video yenyewe imekuwa kidogo na changamoto.
Ndio.
Amezungumza pale mchunga hela kwamba kesi zote za mahakamani, kesi zote za malalamiko CBMT wapi, zote zimeshamalizwa.
Ndio.
Kwa hiyo wameanza mwanzo mpya.
Zimefutwa. Sawa kabisa. Mimi nataka kwa sababu Yanga ukitaja klabu kubwa kwa hapa kwetu, kutoka nje ya kwetu ndio utasema klabu kongwe, lakini kwa hapa kwetu ukitaja klabu kubwa huwezi kuiacha kuitaja Yanga. Ili timu yao iweze kufanya vizuri, tuache kuiona kama Yanga sasa hivi ambayo inaonekana wachezaji wanacheza kwa kikosi hicho, wengine kana kwamba hawana sifa, timu yao iko vizuri. Lazima wawe na viongozi strong ambao wataweza kuisaidia timu kuweza kufanya vizuri. Na viongozi wenye nguvu au makini wanapatikana kwenye election kama hii. Watulie sasa, waende wakafanya uchaguzi wa watu makini ambao wataweza kuisaidia timu yao kwenda kufanya vizuri. Lakini wakiwa kama maji kupwa maji kujaa, leo wanasema hili, kesho wanasema hili, tutakuja kuiona Yanga ina kiwango cha chini kuliko hii Yanga sasa tunaiona msimu huu. Kwa Yanga watulie, wafuate hizi taratibu, wakachague viongozi ambao wao wanawataka ili waweze kuisaidia timu kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanya vizuri pia uwanjani.
Yes, solution hapo ni kufanya uchaguzi tu. Unajua huwezi kuishi maisha ya kimdananda mdananda.
Lakini Ahmed,
Kabisa.
Unajua msimu huu Yanga wameshishi tu hivyo hivyo yani.
Ahmed, swala sio uchaguzi. Yaani kufanya uchaguzi ni haki ya msingi ya Yanga, lakini lazima tufuate kanuni na taratibu.
Ndio.
Yaani sio kwa sababu mtoto anahitaji kula chakula basi hata kama hujakipika kikaiva basi umpe yale.
Umpe.
Yaani lazima tufuate taratibu. Yanga kweli wana nia ya uchaguzi, lakini tufuate taratibu ili hata uongozi ambao unaingia uwe na haki ya kikatiba.
Ndio.
Tunasema uwe na uongozi ambao umeingia kikatiba.
Ndio.
Yaani ili baadaye sije kuleta shida. Lakini ukiingiza makando kando, yani kwenye uchaguzi ukiruhusu makando kando na ukavunja katiba au sheria kanuni kwa sababu tu ili mradi Yanga ina uhitaji wa uchaguzi, matokeo yake tutapata aina ya viongozi ambao mwisho wa siku itakuwa ni migogoro badala ya kuleta maendeleo kwenye timu.
Na kuna watu wenye mgogoro wa katiba kama Yanga Afrika. Unajua mpaka sasa hizi wanatumia katiba 2010.
Yanga ni
Katiba waliofanya marekebisho 2014 ilikwenda TFF ikazuiliwa kwa sababu vipengele walivyoviingiza vilikuwa tofauti. Ni kile kipengele ambacho Yusuf Banja alisema kwenye mkutano mkuu pale Police Mess kwamba katiba inasema uchaguzi utafanyika kwa mwenyekiti na makamu, walobaki wote nitawachagua mimi. Manja alipendekeza hilo wazo kwamba achague watu wanaowataka yeye ili iwe rahisi kuongoza. Haya mambo, huyu kachaguliwa katoka huku katoka huku, baadaye kwenye klabu kunakuwa kuna mgongano.
Watu nakuwa hawaoni vizuri.
Kwa hiyo akatoa wazo hilo likapita likaingizwa kwenye katiba, kwenda TFF ikakataliwa. Kwa hiyo katiba ya 2012 haikupitishwa. Kwa hiyo mpaka leo Yanga wanatumia katiba ya 2010. 2010. Kwa hiyo shida ya Yanga inaanzia mbali sana.
Lakini Ahmed, yani mimi na kimtazamo ili wazo la uchaguzi kugusa nafasi za juu, mimi kwa mtazamo wangu nadhani ni jambo jema kuliko ile la wajumbe.
Ndio.
Unajua mtu anavyomchagua na timu yake inakuwa rahisi kufanya nao kazi. Lakini unavyosema kwamba na hata FIFA sasa hivi wanapunguza namna upigaji kura wao. Yaani sio kwamba eti unachagua mjumbe wa kanda ya Afrika Mashariki, yaani ni wenyewe mnachaguana huko, lakini pale kwenye uchaguzi mkuu unaenda kwenye sehemu moja.
Haya bwana, kwa hiyo uchaguzi ni huo, na sasa hebu tukaangalie sasa, turudi kwenye ligi kuu tukaangalie mbio za ufungaji bora. Salim Aye bado yuko pale na 16 zake, lakini Meddie Kagere anazidi kumpumulia. John Bocco pia na yeye anazidi kuja kwa kasi. Tunamuona Kagere akimpiku siku moja Salim Aye.
binafsi mimi naona mpaka sasa hivi Kagere Simba imecheza michezo 22, Mwadui imecheza michezo 30. Kagere ana michezo 8 mpaka aweze kumfikia Salimu Aye. Hilo la kwanza. La pili, Kagere anazungukwa na wachezaji wa aina gani? Unaona Kagere anazungukwa na wachezaji ambao muda mwingi wanaweza wakamlisha. Na sasa hivi kitu ambacho kimekuwa faida tena kwake, ameachiwa kuanza kupiga mikwaju ya penalti. Tumeona amepiga mkwaju wa penalti kwenye mchezo wa Ruvu Shooting, amepiga pia mkwaju wa penalti kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Lakini ukija kwa Salimu Aye, amecheza michezo 30 na magoli 16. Wachezaji wanamzunguka ni wachezaji wa aina gani? Hawezi kufunga mfululizo mfululizo kama atakavyokuja kuwa anafunga Kagere. Kwa hiyo binafsi nampa nafasi Kagere kupindua meza, magoli yao mawili atafikia, sababu michezo 8 ni mingi sana, na kwa kariba kama Kagere sidhani kama anaweza kukaa mechi 3 mpaka 5 bila kufunga, ana uwezo wa kufunga constant. Lakini pia mtu mwingine ambaye tumtaji, John Bocco, msimu uliopita alifunga magoli 14 mpaka unamalizika, licha ya kuwa na injury za mfululizo. Msimu huu mpaka sasa hivi unaona ameshafunga magoli 11. Kwa hiyo unaona Bocco naye namweka kwenye zile mbio, lakini baadaye sitakuja kushangaa naye Emmanuel Okwi akiamka na magoli yake 7 akaja akasogea mpaka pale juu.
Kwa kuongezea hapo, Kagere anapiga penati Bocco akiwa hayupo.
Bana, kuna watu
Yaani mpigaji penati wa Simba kabisa ni Bocco.
Ndio. Ndio.
Lakini ikitokea kama jana imetokea penati, Bocco ameenda benchi, ndio jukumu anapewa Meddie Kagere.
Haya bwana, hii ni dakika 90, tunajadili mpira wa miguu kwa undani kabisa na tunakwenda mapumziko. Tukirejea tunakuja kuangalia ligi daraja la kwanza, na leo hii kwenye ligi daraja la kwanza tunakwenda kuzungumza na katibu mkuu wa timu ya Geita Gold FC, Seif Kulunge. Usiondoke hapo. Yes, tumerejea tena kwenye dakika 90, lakini nikukumbushe tu kwamba leo timu ya Serengeti Boys ya Tanzania, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 imefanya dozi kule nchini Rwanda. Kumbuka kuna mashindano yale ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya AFCON ambapo Tanzania ni wenyeji. Sasa leo Serengeti Boys imeshinda goli 2-1 dhidi ya timu ngumu kabisa Afrika ya Cameroon. Na hii inatoa taswira kwamba sasa vijana wetu wamekomaa kuelekea michuano hiyo ya AFCON. Charles Abel, kwa ufupi tu, ushindi wa Serengeti Boys dhidi ya Cameroon unatoa taswira gani kuelekea michuano hii?
Ya kwanza unawajenga wachezaji kisaikolojia, kwa sababu unajua Kameruni ni moja ya mataifa ambayo yamefanya vizuri katika mashindano ya kufuzu kuingia fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ambazo zitafanyika Tanzania. Lakini pia ukiangalia ubora wa yani daraja la Kameruni na Tanzania kwa maana ya uzoefu pamoja na kushiriki mara kwa mara kwenye mashindano ya vijana, tuwe wa kweli kwamba wenzetu Kameruni wana misingi mizuri ya soka la vijana. Kwa hiyo kupata matokeo dhidi ya timu kama hii inawajenga wachezaji kisaikolojia, lakini pia ni kipimo tosha. Nimeona wachezaji wetu leo wakijaribu kupambana na wachezaji wa Kameruni ambao kimaumbile wanaonekana wana maumbo makubwa kulinganisha na sisi. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama wachezaji haya ambayo wameyaona madhaifu yameonekana kwenye mechi ya leo, wakiyafanyia kazi pamoja na benchi lao la ufundi, na mimi tutafanya vizuri zaidi katika mashindano yanayokuja.
Haya bwana, hayo ndiyo ya Serengeti Boys, na sasa tunarejea moja kwa moja hapa kwa ajili ya kuangalia ligi daraja la kwanza FDL, na leo tuko na mgeni Seif Kulunge, katibu mkuu wa Geita Gold FC. Bwana Kulunge, karibu.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Safi.
Kuna kitu kinanishangaza mimi na baadhi ya watu. Geita si mlishushwa daraja alafu baadaye timu kama ikapotea hivi ghafla tunaona tena mko FDL.
Ni kweli kwamba timu ilishushwa daraja. Baada ya kushushwa daraja, unajua kuna misingi na taratibu za kazi ambazo kama zitashindwa kufanyika huwa tunapata wakati mgumu sana kwenye kudai haki. Na haki inapocheleweshwa huwa unakosa kile wajibu wako kujua ni nini ambacho unakifanya baada ya kupata haki. Maanake inaweza ikacheleweshwa haki lakini ukaja kuipata katika muda ambao sio rafiki tena. Sasa hiko ni moja kati ya vitu ambavyo vilituathiri sisi kwamba haki yetu ilicheleweshwa katika kufuata taratibu za rufaa zetu, na mwisho wa siku tulitakiwa sisi tucheze ligi daraja la pili. Sasa unajua unapoadhibiwa na kama umekata rufaa alafu rufaa zako hazijasikilizwa na ukaenda kucheza, itimizi umekubali kifungo ambacho si sahihi kwa mujibu wa taratibu na haki za kisheria katika misingi yote duniani ambayo watu wanaofuata haki sawa na utawala bora, iko kitu hakipo.
Ndio.
Sasa sisi na sisi tulikuwa ni moja kati ya waathirika hao, kwamba tulikata rufaa zaidi ya miaka miwili ilishindwa kusikilizwa wala kuangaliwa kwamba tulikuwa tuna wajibu gani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine timu iliweza kupotea kwa njia hiyo. Lakini baada ya kupata uongozi mpya wa TFF, sisi na sisi tulirudi tena mezani kutaka kujua hatima ya timu yetu. Sasa kilichokuja kutokea ni shirikisho kutuambia kwamba pamoja na kwamba haki yenu mmeipata, lakini kwa mazingira ambayo mmedelay muda mrefu kuto kushiriki mashindano, hampaswi nyinyi kushiriki katika mazingira yale yale kwa timu ile ile tena, unless otherwise katika nafasi mlokuwa nayo, mkitaka kurudi mrudi kwa njia ya kununua timu nyingine, mtakaa kwa jina lenu lile lile na mkasimama pale.
Ndio.
Na sasa sisi tukaona kwa kuwa tunahitaji nafasi hiyo na tunahitaji kuwa na mpira katika mkoa wetu wa Geita, tukaona kwamba si haba kuweza kutafuta tena uwezekano wote wa kuweza kununua timu nyingine. Tulikuwa na timu karibuni mbili tofauti. Tulikuwa tuna mpango wa kununua Kiruvi United ama timu ya Mshikamano, pamoja na kwamba tulikuwa tuna advantage ya kununua hata timu ya Premier League, lakini kwa muda ambao tumepata mwafaka kati ya sisi na TFF ulikuwa sio rafiki kwenda kutafuta timu ya Premier League. Kwa hiyo tukaamua tucheze ligi daraja la kwanza, na tukaona kwamba makubaliano na Mshikamano yameonekana ni mazuri, tukaamua kuchukua Mshikamano, ndio ikawa Geita FC. Lakini sasa Tulivyokuja tena, kwa kuwa sisi tulikuwa tunaitwa Geita Gold Sports. Taratibu za TFF na FIFA hivi sasa wanakataa timu kuwa sports clubs. Kwa hiyo ikabidi tubadilishe jina tena iwe Geita Football Club.
Mnatoa wapi pesa? Mnaonekana kama hamna shida shida hivi, tofauti na timu nyingine za ligi daraja la kwanza.
Kwa kweli sio kwamba hatuna shida na hela. Timu ya Geita Football Club inaendeshwa na wanachama. Na kama inaendeshwa na wanachama, ila sema katika system ya sasa hivi ya mazingira ya kimichezo, nimegundua timu ikiendeshwa na watu wachache inafanya mafanikio makubwa kuliko ikiendeshwa na watu wengi, kwa sababu tumegundua kwamba sisi tuko wanachama hatuzidi zaidi ya 20. Lakini tuna maamuzi kama hata watano hatufiki au 10. Kwa hiyo tukikaa tukiamua na tukaamua kwamba wewe toa milioni, wewe toa 300,000, wewe toa 400,000, mambo yanaenda na tuna maamuzi mazuri na yanakwenda kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tuna imani kwamba kuna kitu tumejifunza katika uendeshaji wa timu.
Kwa hiyo timu iko kidesign gani sasa? Ni ya wanachama ama ni ya nyinyi watu watano ama ni ya familia? Maana kuna kina kurungi wawili mle ndani.
Timu ni ya wanachama. Timu ya wanachama, na bahati nzuri wanachama wetu sisi wengi ni watu ambao wana nafasi zao na wana uwezo. Pamoja na kwamba wana nafasi nyingine za kisiasa na nyingine za kawaida za kibiashara, lakini ni watu ambao wana uwezo mkubwa, ambao wana uwezo wa ukiwaambia sasa hivi tuna shida ya laki milioni, sio ya kusema kwenda kuitafuta kuchangisha, wanaweza wakaitoa wenyewe tu. Kwa hiyo tunashukuru hilo.
Kuna mkono wa GGM kwa maana ya Geita Gold Mining.
Hilo ni swala ambalo linatusumbua sana. Unajua watu wengi wanaamini kwamba Geita Gold iko ndani ya Geita Gold Ashanti, lakini GGM kwa kweli hana mkono wowote mle. Na nataka nitumie fursa hii kuambia wananchi kwamba ile timu ni ya wananchi. Na mpaka hivi sasa bado tunaendelea kuona jinsi gani ya kuipeleka ile timu ndani ya halmashauri ili ionekane kabisa kwamba sasa ni ina utawala ya wananchi wote waliokuwa ndani ya halmashauri ya mji ya Geita. Na hizo nafasi na procedure hizo tumeendelea. Sasa hivi yani kama nafasi iliyokuwa imebakia ni ndogo sana kwenye utawala ambao wa sisi binafsi. Ni ile timu sasa hivi kwa asilimia 99 iko chini ya utawala wa halmashauri ya mji. Kwa hiyo ni timu ya wananchi wote wa Geita, sio timu ya mtu mmoja au watu wengine.
Labda mimi Ahmed nilikuwa na swali moja kwa Seif kwamba ni wazo zuri kuipeleka timu kwa halmashauri ya Geita, lakini uzoefu unaonesha timu nyingi ambazo zinatoka katika mikono ya watu ambao labda wanaiongoza vizuri kama nyinyi zinaingia kwenye halmashauri huwaga hazina miaka mingi kwenye ligi, yani zinaenda zina mwisho wa siku unakuwa na matokeo na hii inachangia kwamba halmashauri nyingi hazina bajeti, hazijatenga bajeti ya kutosha ya michezo.
Ndio.
Labda kwenye hili labda nyinyi kama Geita mmejiandaeje?
Sisi tulichogundua tumekigundua ni kitu kimoja. Kwanza, uongozi wa timu yetu hapo awali kabla hawajaenda halmashauri, viongozi wote ni wa viongozi wa halmashauri, kwa sababu mwenyekiti wa timu yetu na ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji. Mlezi wa timu yetu ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya mji. Kwa hiyo ukiangalia wadhamini wengine, mbunge ni sehemu ya halmashauri. Mimi niliwahi kugombea ubunge pale, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nina influence fulani za kisiasa ambazo naweza kawa pale. Kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinachangia pale katika kuweza kufanya kitu gani.
Lakini swali la Chazi ni tunaiona Mbeya City wakati kipindi kile halmashauri imeshikilia kweli kweli, ilikuwa inafanya vizuri. Baadaye bajeti na nini na saa nyingine inategemea
Hata viongozi wa kiama wale baadhi wale
viongozi wa juu wale kama wana interest na timu ndio timu inaweza ikapewa bajeti na nini, kama ambavyo tunaiona KM sasa hivi uongozi wa juu unaishikilia, lakini kama inatokea mabadiliko akaja mtu ambaye hana interest na mpira, hana interest na timu, mambo yanakuwa tofauti. Hili wazo la kuipeleka kwenye halmashauri, hamjafanya utafiti kwa ambayo yametokea kwenye halmashauri nyingine na timu zao?
Kwa kwetu hilo haliwezi likatokea, kwa sababu viongozi ambao tuliokuwa nao pale ni viongozi wa kuchaguliwa, ni wa pale pale. Hawawezi wakaondoka kusema kwamba wanaweza wakahamishwa au wakafanya nini. Wale ni viongozi wa pale pale ambao kila siku watakuwepo pale na ni wananchi. Sasa tuna imani kwamba kuipeleka pale timu, nia na mazumuni ni kuibua vipaji vipya ambavyo vitatokea ndani ya mkoa wa Geita, kama ilivyotokea kumpata rais kutoka Geita, na sisi tunataka kuibua vipaji vipya. Kuna wachezaji wengi sana. Unajua bado hii fursa kwa mkoa wa Geita watu hawajaijua. Na watu wengi wana imani kwamba Geita ni kwa ajili ya uchimbaji wa dhahabu au kulima, tuna ufugaji wa ng'ombe. Lakini Geita tuna wachezaji wengi sana wazuri. Na sasa tumegundua kwamba kwa timu yetu hii sasa hivi tulivyo na haya mashindano, sijui TFF ataanza lini, kwa sababu walituambia tusajili wachezaji wa under 17 na under 20 ambao sisi kwa jinsi tulivyokuwa tumegundua imebidi tuchukue wachezaji wa UMISHUMTA na UMISETA wa mkoa mzima. Sasa tukaona kwamba kwa kuwa halmashauri ina mkono mrefu zaidi wa kuwafikia wale vijana na tumewaona ni vijana wazuri, hakika baada ya muda si mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu ijayo, timu ya Geita Gold FC itajengwa na wachezaji wazao kutoka pale pale, kwa sababu ndio aim ya kutaka kuzalisha aina mpya ya wachezaji ambao tuna imani kwamba watatusaidia katika mkoa wetu.
Sawa. Sifa kubwa ya ligi daraja la kwanza ni dhulma ambazo zimewapelekea hata Arusha United pia kuamua kujiondoa, ingawa bado haijakuwa kama rasmi hivi, lakini taarifa ambayo waliitoa kwamba wanaiondoa kwenye ligi kwa sababu ya dhulma. Geita Gold mnadhulumu kiasi gani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kitu kimoja kwamba mashindano ya ligi daraja la kwanza ni magumu. Na ni magumu kwa sababu kuna vitu viwili vitatu vinavyosababisha kuwepo mgumu. Kwanza swala la kiuchumi, lakini vile vile usimamizi. Kuna usimamizi hafifu wa uongozi wa kuanzia bodi ya ligi na TFF kwenye kuangalia kwamba ligi daraja la kwanza kama ina nafasi ya kuweza kuonekana kama Premier League. Lakini ya tatu ni jinsi gani wanasiasa wanavyoingilia ligi yetu pasipo kuonekana kwamba wao wana nafasi au hawana nafasi. Sasa hivi vitu vitatu ni changamoto kubwa sana. Sasa sisi kama Geita, bahati nzuri uongozi tuliokuwa nao hivi sasa tuliokuwepo hivi sasa na ndio tuliokuwepo katika msimu wa mwaka 2015-16 ambapo ulitupatia kashfa mbaya ambayo Mungu alitusaidia tukaepukana nayo. Lakini tulichokuwa tumekigundua ni kwamba ni lazima tuwe na msimamo ambao tuna imani kwamba unaweza kutusaidia, lakini lazima uwe na timu nzuri ambayo inaweza ikapata matokeo mahali popote na wakati wowote, pasipo kujali kwamba mna uwezo, hamna uwezo wa kifedha, mna kitu gani, mnadhulumiwa, mnapigwa, mnatukanwa, mnafanya nini.
Ndio.
Kwa kweli ukicheza ligi daraja la kwanza na ukipanda katika hali ya uhalali, huwezi ukaenda Premier League ikakushinda hata siku moja.
Ndio.
Timu zote unaona zinazoenda Premier League zinashuka tena, ujue zilikuwa zimepanda bila uhalali. Kuna vitu vilikuwa vimefanyika si halali. Lakini ukipanda kiuhalali, Premier League ni rahisi zaidi kuliko FDL.
Haya bwana, sasa hivi mnaongoza kundi B, kundi ambalo linatajwa kama ni kundi gumu. Bado kila mtu ana nafasi, takwenda kuangalia hapo msimamo. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba mna yes, huo ndo msimamo, mna alama 33, lakini Polisi Tanzania wana alama 32 na Polisi Tanzania wameonekana kuja juu sana. Takriban mechi 3-4 hivi wamekuwa wakifanya vizuri. Ushindani ni mkali, mnajipangaje kuhakikisha kwamba mnakuja ligi kuu msimu ujao?
Ni kweli mshindani ni mkali, lakini tunachoamini kwamba timu bora ndio itakayoweza kupata matokeo wakati wowote na kufanikiwa katika kile tulichokuwa tunaamini. Na toka ianze raundi ya pili, kama sikosei ndugu mtangazaji, sisi hatujawahi kushuka zaidi ya nafasi ya pili, na tulishika labda tulikaa mara moja au mara mbili, lakini toka tuanze ligi raundi ya pili sisi tumeshika namba 1, na mpaka hivi sasa pamoja na matatizo yote yanayoonekana bado sisi tunaendelea kuongoza na nina imani Mungu atatusaidia.
Ndio.
Lakini ile ni kwa sababu ya ubora na msimamo ambao tumekuwa tumeweka viongozi wa kuweza kusimamia vizuri timu yetu na kuona kwamba inaweza ikafika pahali mazuri. Lakini mechi za mwisho waga ni mechi ngumu sana kwa sababu zina matokeo mabaya sana katika ligi daraja la kwanza, kwa sababu kuna timu ambazo zinafanya biashara. Hiyo sio jambo la kuficha, na nawaomba sana TFF wasimame na TAKUKURU kuangalia namna gani wanaweza wakalifuatilia hili swala. Lakini vile vile kuna timu ambazo zinaogopa kushuka daraja ambazo zipo hivi sasa ambazo zinafanya ushindani ili kujikwamua na mazingira yale. Lakini kuna zile ambazo zinataka kupata pointi ambazo wana imani kwamba kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikapata nafasi ya kuingia Premier au kucheza playoff. Kwa hiyo na imani katika mechi 5 zilizobakia hizi, iwapo kama TFF hawatuwaangalia kwa makini na wasiwasi, kwa kuwa hivi sasa TFF imeshaingia na mashindano mengi, kuna AFCON ya vijana, kuna hizo timu zinazojiandaa kwenda Misri, na wasiwasi ligi yetu wanaweza wakaisahau. Inaweza ikatuletea matatizo makubwa kuliko ya mwaka 2015-16 iwapo Hizi dalili zilizoonekana kwa Arusha United mpaka kujitoa, mazingira ya polisi wanavyocheza mashindano nani mechi zao na kulalamikiwa, na baadhi ya timu zinavyoonekana zilivyo, nina wasiwasi ligi ya daraja la kwanza haitoweza kuisha vizuri kwa msimu wa mwaka huu.
Mungu atuepushe. Charles Abel, umeshuhudia Geita Gold, unaitazamaje?
Ya, unajua Ahmed, pamoja na mambo mengine yote yanaongelewa, mimi nimepata nafasi ya kuwatazama Geita katika mchezo wao waliocheza dhidi ya AFC pale Arusha. Kiukweli wana timu ambayo kwanza ina wachezaji wazoefu, lakini pia ni timu ambayo inaonekana yani imetengenezwa pamoja. Yani ni timu nzuri ndani ya uwanja, kwa sababu nilijaribu kuona mchezo wao na AFC, mwamuzi alionekana kama yuko upande wa wenyeji, kwa maana kwamba AFC, lakini ndio wachezaji wa Geita kwanza ni wachezaji ambao kwanza hawana muda na mwamuzi. Unajua kuna yale matukio wakati mwingine anataka yanafanyika ili labda kumtoa mchezoni mchezaji, lakini wanaonekana ni watu ambao hawana shida na hawana habari na mwamuzi, wao wana ile focus ya kitu ambacho kimewapeleka pale, na nadhani hii ni silaha kubwa ambayo inawasaidia Geita kupata matokeo katika ligi daraja la kwanza, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ujuma sio tu labda watu wamepigwa au kuna mambo ambayo yanaweza kufanyika, labda mwamuzi sio kukataa bao, kutoa penalty. Inawezekana mwamuzi anaweza akaingia kwa minajili ya kuwatoa mchezoni wachezaji wako ili wavurugikiwe watoke nje ya plani ambayo mmeitengeneza kitimu na waweze kupata.
Ndio.
Lakini hili ni tofauti kwa wachezaji wa Geita. Wanaonekana kwanza ni watu ambao wenyewe wanaenjoy kucheza. Yaani unajua ni watu fulani ambao hata mpira ukiisha hawana wana ile fair, hawana shida na alotokea ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza tuwapongeze Geita na hasa mwalimu Hassan Banyai amejaribu kuitengeneza timu ambayo ina umoja na wachezaji wao wanajitolea. Lakini pia ni timu ambayo inacheza vizuri kwa sababu kirekodi ni kwanza ina idara nyingi, idara zote zimekamilika. Ndani ya uwanja Sheikh Amri Abeid katika mechi mbili tofauti timu pinzani zimepata penalty na zote wao Geita, yani kipa ameokoa. Kwa hiyo unajaribu kuona kwa namna gani hii ni timu ambayo imejitengeneza, ina kama anavyosema Kulunge kwamba unaweza ukawa na mipango nje ya uwanja nini, lakini kama una timu bora uwanjani utaishia kwenda ligi kuu na ukawa msindikizaji. Na tunayaona sasa hivi kwenye ligi kuu mpaka kuna timu tofauti ya timu ambayo pointi moja na nyingine ni pointi 40 au na kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni timu nzuri kiukweli na wanaonekana wamejiandaa kabisa kupanda daraja msimu ujao.
Malalamiko ya Arusha United yana maana gani? Yana maana gani kwenye ligi daraja la kwanza?
Unajua kuna kitu kimoja nakwambia, ukizoea cha uvunguni, sijui unasemaje kuna Kiswahili gani, lakini sharti uiname. Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo na Arusha United kabla hawajalifikiria hilo waliokuwa wamelifikiria, walipaswa wajione kwamba nao walikuwa na uhalali gani katika hayo malalamiko wanayotoa. Kwa sababu mimi nimecheza mechi mbili pale, lakini kwa kweli nimecheza na nimeshinda kwa uwezo wangu. Kwa sababu ukiangalia mechi mbili zote nimechezeshwa na marefa, refa mmoja, linesman mmoja, namba 2 na namba 1 mpaka kamisa.
Ndio.
Wametoka mkoa mmoja na wote wamechezesha mechi zote kwa mfululizo kwa wakati mmoja, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa ni gumu sana kuweza kulielewa. Na hata huyo refa ambaye huyo mechi kamisa aliyokuwepo kwenye mechi ya mwisho ya FC na Geita ndiye alienda kusimama kwenye mechi ya kwetu sisi kati ya polisi na Geita, ili kwa namna moja ama nyingine. Na zote hizo tumefungwa mechi hiyo, mechi tulifungwa kwa njia ya penalty tu, na penalty yenyewe ni ajabu ajabu. Lakini kilichokuja kutokea kwamba wamepewa penalty watu, wameshinda hiyo goli, lakini wale waliowatuma wale kwamba tuizoefishe Geita ili isipande, ndio hao hao wakajisahau kwamba wale wanawapa pointi hizo ndio hao hao watakuja kuwarudi kesho yake. Kwa hiyo ikaja kujitokeza sasa wale wale waliokuwa wamewasaidia Geita ili wafungwe, watazani kwamba watawapunguza kasi, siku nao wanakuja kucheza nao wakashangaa umefunga Simba
Kwa maana ya Arusha United waliwasaidia Polisi Tanzania wawafunge, alafu wakawasahau kama na wale pia na wenyewe ni wapinzani wao.
kwa namna moja ama nyingine. Yes, alafu okay, ghafla binivu akajikuta na wao wenzao wameshabadilika. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni hicho.
Maamuzi ya wao kujitoa kwenye ligi yana mantiki gani Arusha United?
Binafsi kama timu ambazo zilitakiwa zijitoe zingekuwa ni nyingi sana kwa sababu ya mazingira yale yalivyo, lakini katika mazingira sasa hivi yalivyo hatuwezi tukalaumu TFF peke yake, kwa sababu unapomnyoshea TFF mkono kidole, angalia vidole vitatu vinavyoonyeshea ni sisi wenyewe.
Ndio.
Sisi wenyewe timu vilabu vilivyokuwa FDL hatuna nidhamu.
ya mchezo, hatuna thamani ya mchezo. Tunahitaji matokeo pasipo kuonekana kwamba tumejiandaa kwa kiwango gani.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambazo zina vurugu za hali ya juu. Yaani kuisema vibaya TFF na bodi ya ligi pasipo kujisema sisi wenyewe vilabu, kwa kweli nitakataa na nitalipinga. Kwa sababu hata yeye Arusha mpaka anajitoa na mpaka haya matokeo yanajitokeza, ujue na yeye pia watu walishamlalamikia sana, ila walishindwa wapi pa kwenda kulalamika. Kwa hiyo na imani sasa hivi ni wajibu wa sisi wenyewe kwanza kujiangalia kabla ya kujamnyoshea TFF na bodi ya ligi kwamba wana matatizo.
Charles Abel, wewe niambie kwa mtazamo wako, malalamiko tumeyaona ya Arusha, wanadai wamefanyiwa vurugu na Dodoma FC wakafanywa vurugu na Polisi Tanzania, na kwa mkusanyiko wote huo wanaamua kujiondoa kwenye ligi. Maamuzi haya yana afya gani kwa soka la Arusha na ligi daraja la kwanza?
Ni kitu ambacho unajua mimi nawalaumu Arusha kwa maana moja, kwa sababu hiki wanachokifanya kinaweza yani wanaweza wakanufaika kwa wakati huu, kwa maana kwamba lengo lao labda kwa kuwa likutimia wanaona bora tukose wote, lakini athari ya hiki kitu itakuja kujenga katika vizazi vinavyokuja, kwa sababu Arusha kuna watu tayari walishakuwa na moyo wa kupenda mpira, kuna wafanyabiashara, kuna taasisi mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitolea kwa ajili ya ile timu. Kitendo cha kujitoa maana yake kama kuna watu walikuwa wanatangaza kupitia Arusha, walikuwa na nia kutangaza kupitia Arusha, maana yake umesharudisha nyuma. Itakuwa ni kazi ngumu sana baadaye ya watu kwenda kuwashawishi waingie katika mpira. Unajua ni vyema kama kuna changamoto ni kukaa chini na watu wako na kuwaambia bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, tunaendelea kupambana, lakini tufahamiane kwamba hii ligi iko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa hiki ambacho unakuta watu wachache wanachukua maamuzi kama haya ya kuathiri kundi kubwa la watu, kwa sababu tunazungumzia kwa Arusha kama upande wa utawala tu labda ndio ulikuwa unaumia kwa aina matokeo wanayopata. Lakini uamuzi ambao wameufanya sasa hivi, maana yake kwanza unakatisha tamaa wachezaji wa timu, lakini pia kuna kizazi kinachochipukia ambao pengine walikuwa na ndoto za kuwakilisha mkoa wa Arusha kupitia timu yao ya Arusha United.
Ndio.
Kitendo cha unaua ndoto zao na wakati mwingine inakatisha tamaa watu, yani mwisho wa siku, yani kitu ambacho kinakwenda kuathiri hata mkoa, sekta ya michezo katika mkoa wako, na inaondoa kabisa ile watu wanaweza kupoteza uthamani wa mpira wa miguu kwa timu baada ya kuchukua maamuzi yao. Lakini mimi nadhani walipaswa kutumia zaidi busara, kwa sababu hata katika malalamiko yao wametaja michezo mitatu ambayo walikuwa wanasema walifanyiwa, wameitolea kama case study au mifano, mchezo wa Trans Camp, mchezo wa Polisi Tanzania na mchezo wa Dodoma FC. Lakini unapata shaka kidogo katika michezo hiyo mitatu wameomba mchezo miwili ndio irudiwe. Mchezo wa Trans Camp ambao walicheza uwanja wa Azam Complex na mchezo wa Arusha wa Polisi ambao walicheza uwanja wa Shirika Moshi. Mchezo wa Dodoma FC hawajautaja urudiwe, japo wameutaja kwamba walifanyiwa mambo ambayo sio. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mchezo huu walipata matokeo, walishinda.
Walishinda.
Sasa katika hali ya kawaida kama ni watu ambao wanaonekana wanapenda fair, kama ni watu ambao wanataka haki itendeke, basi hata mchezo huu ambao walipata matokeo, kwa sababu nao walifanyiwa vitu ambavyo sivyo, basi nao uchezwe katika uwanja huru kama maombi yao.
Kwamba pamoja na kwamba tumewafunga lakini imetufanyia vurugu, tunaomba turudiwe.
Kwa kuwa mtufanyia vurugu, yani ili kuonesha sasa kwamba ule uhalali. Lakini kulalamika ile michezo ambayo umepoteza tu kwamba irudiwe, wakati ule pia ulifanyiwa vurugu na hutaki urudiwe, inaonekana kama nia yako ilikuwa ni kupata pointi na sio kitu kingine.
Haya bwana, Kulunge tu malizie. Umesema timu yenu bado mnachanga changa na tuseme inshallah ligi kuu ya hapa. Maisha ya ligi kuu ni magumu kidogo. Timu ni nyingi, safari ni ndefu, unatoka Geita unakwenda Mtwara. Mmeanza vipi kujipanga mapema kuhakikisha kwamba mnapata fedha za kutosha ili isiwalete tabu kwenye TPL?
Kwanza ni ndo maana nimekwambia ndugu mtangazaji kwamba yote ya yote hayo baada ya kugundua hilo, ndio maana tumeamua kuweka hii timu iwe chini ya halmashauri, kwa sababu tuliamini kwamba halmashauri ya mji wa Geita ndio halmashauri ya kwanza kwa ukusanyaji wa mapato hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tuna uwezo na nafasi hiyo tunayo ya kuweza kuona kwamba kile kipengele kidogo, fungu kidogo la michezo tunaweza tukapata, pamoja na kwamba kuna timu nyingine zilizopanda sasa hivi za kama Gipco ambayo inaingia nayo ligi daraja la kwanza. Lakini vile vile tumeamini kwamba kwa mji wa Geita hivi sasa na mkoa mzima wa Geita kunahitaji mabadiliko makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine kutokana na kasi ya ukuaji wake.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika kwa sababu tuna ukubwa Wingi sana wa watu ambao wamekuja sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo kwa hii timu chini ya halmashauri na kuendelea kutafuta wadhamini mbalimbali, pamoja na sisi wenyewe tutaendelea kusimamia, na imani tutafanya mabadiliko makubwa, na kama Mungu akitusaidia tukaingia Premier League, na imani watu hata ile hofu ya kwamba tutakuwa wapi na kiwanja au vipi.
Ndio.
Hivi sasa mipango tunayo mikubwa na ni mizuri sana, kwa sababu tumeshapata, pamoja na kwamba si rahisi, sio vizuri kuzungumza, lakini tumeshapata na wadhamini kutoka nje ya nchi ambao tuna imani kwamba wametuambia kwamba iwapo kama tunaingia Premier League tutajengewa uwanja, na bahati nzuri tuna eka zaidi ya 25 halmashauri wameshazitenga kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Tutajenga na hosteli pamoja na mpango mizuri, lakini wadhamini wetu wametuambia masharti makubwa ambayo tunaweza tukayapata ni iwapo sisi tutakuwa tumeingia Premier League. Kwa hiyo sasa hivi tuna wakati mgumu kuona kwamba tutamalizaje mechi 5 na kuweza kuona kwamba tutaendelea na kuwa tunaongoza, lakini kwa kuwa tuna ubora wa mpira tuna imani Mungu atatusaidia na tutafika pale tunapoamini.
Kwa hiyo ni kwamba mkipanda hamtatumia tena uwanja wa Waja Sekondari?
Hapana, Nyankumbu Sekondari.
Nyakumbu Sekondari, hamtatumia tena uwanja huo.
Yaani kama tutatumia labda ni mwezi mmoja, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwa na uwanja mkubwa na wa kisasa.
Yote kwa yote unawaambia nini wana Geita dhidi ya Geita Gold?
Mimi nachoambia wana Geita na Geita Gold kwamba hivi sasa wachezaji wa timu ya Geita tuna wakati mgumu, kwa sababu tuna imani kwamba mipango yetu ya kuingia ndani ya halmashauri pamoja na kupata udhamini mzuri wa watu mbalimbali bado haujawa vizuri, lakini hakuna sehemu au watu wanakuambia mbuyu haujakuwa kwa siku moja mpaka unanenepa vile, ujue kwamba umekuwa taratibu na umepata changamoto nyingi. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo tunazozipitia hivi sasa zionekana ni sehemu tu ya maisha ya kwetu sisi. Kwa hiyo wachezaji, wanachama, wapenzi na wananchi wa Geita, tukae tuingie katika umoja wetu ili tuone kwamba tunaweza tukaisaidia timu ya Geita. Kuitangaza timu ya Geita au kuitangaza Geita ni kutangaza fursa zilizokuwepo ndani ya Geita. Na ndio maana tunatumia neno gold, na hata kwenye nembo yetu kuna jiwe pale. Ile jiwe tumeliweka la kawaida ambalo mtu wowote mtaani anaweza akaliokota na kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo tunataka kuitangaza Geita kama ni ambao tuna 70% ya uchumi wa dhahabu ambao kwa Tanzania na wananchi wa Geita wanautoa pale. Kwa hiyo tunahitaji kuitangaza Geita katika nyanja za mbalimbali, hasa kuona kwamba Geita ina fursa ambayo tunaweza tukaifanya kiuchumi na kijamii vile vile. Kwa hiyo naomba wananchi tushirikiane pamoja na watu mbalimbali wanaweza kutusaidia kuweza kutangaza Geita vizuri na timu yetu kwa ujumla.
Haya bwana, hayo ndio yanahusiana na Geita Gold FC, Geita Gold Football Club ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza na inaongoza kundi lake, lakini ni kwa alama moja tu. Na kwa upande wa ligi daraja la kwanza kundi A, huku Namungo tayari mambo ni wembelu wembelu, amemwacha Mbeya Kwanza takriban alama 8 hivi. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kupanda ligi kuu msimu ujao. Lakini kwa upande wa Group B ambapo yupo Geita bado mambo ni magumu, lakini wenyewe wana imani kubwa kama ambavyo anasema Kulunge hapo kwamba wanahitaji na wana dhamira ya kupanda ligi kuu msimu ujao. Kikubwa tu tunaomba bwana Kulunge yasitokee ya 2015 2016 mechi ya mwisho mtu anafungwa goli 7 ama 8.
Unajua watu wanaamini tofauti. Uwezo na ubora wa timu ndio utakaoweza kutufanya maamuzi ya mechi. Lakini katika hali ya kawaida ambayo sisi wenyewe na Mungu alitupa bahati mbaya kipindi kile, wakati tunashinda goli 8 sisi na sisi timu ya taifa ikaenda kufungwa goli 7 mwezi mmoja baadaye. Sasa sijui nayo walipanga matokeo au vipi, mimi sijui. Lakini mara nyingi
Sasa tofauti unazungumzia wale Algeria, nyinyi Kechorjoro mnawapigaje nane?
basi ndio hilo sasa, ndio hilo lazima uone tofauti kwamba na mpira hauna matokeo ya yale ambayo unayaamini.
Bwana Kulunge tu.
Una matokeo ya ajabu.
Lakini hata wa Algeria sasa kuja hapa akatoka draw 2-2 bwana Ahmed.
Ndio hivyo. Na ndio hivyo tumepigwa Simba nao unaona walivyopigwa hapa.
Haya bwana.
Pigwa goli 5-5 hapa, lakini wao waliopiga 5 wote wameachwa.
Hiyo ndio
Wao wakapanda. Kwa hiyo matokeo ya mpira ni ajabu kwa kweli. Tunatarajia hayo.
Haya bwana, hiyo ndio ligi daraja la kwanza, na kufikia hapo nafikia tamati ya dakika 90 kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ali, lakini mgeni wetu alikuwa ni Seif Kulunge, yeye ni katibu mkuu wa timu ya Geita Gold FC, lakini pia tukiwa na Dr. FDL kwa maana ya Charles Abel. Pale awali nilikuwa na Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Kwa heri.